Ajili ya mdahalo ama kwa ajili ya mijadala ambayo imekuwa ikiendelea leo, ikiwa ni siku nyingine tena, marafiki zetu wa Kiislamu wameweza kufika walimu, hivyo tutaendelea na mafundisho jinsi ambavyo tumekuwa tukiendeleza tangia jana na juzi na siku ambazo zimeweza kutangulia. Mada iliyoko katika uwanja siku ya leo ni je, ibada.
Bwana, huku joto au wanawake waje ukauka.
Haya,
Tunasikia joto sana bwana, huku kuna jua.
Mada ya leo ibada ya manabii na mitume. Je, ibada inayofanyika makanisani na ibada inazofanyika misikitini ni ipi ibada sahihi walizozifanya manabii? Manabii. Haya, mada ya leo inahusu ibada za manabii, ibada za manabii. Je, ni zile ambazo zinafanyika misikitini ama ni zile ambazo zinafanyika kanisani? Ni zipi? Kwa hiyo walimu wa Kiislamu wameweza kufika, maana mara nyingi unaona Wakristo wanasema oh, kubishana kubishana. Hapana. Hebu mwalimu wangu niweke mambo mengine sawa, maana Wakristo wengine kichwa mbaya wanaona ni mabishano.
Safi mwalimu, safi.
Aya, Biblia inasemaje?
Ndiyo mwalimu.
Wafilipi 2:3.
Wafilipi 2:3
Leo ukisikia Mkristo yeyote anataka kukaa kwa imani yake kivyake, maana Yesu kasema injili ifikie kila kiumbe, watu wote, hata Wahindi, Wabudha. Wewe unataka kuamini imani yako kivipi? Maandiko yanasemaje? Wafilipi 2:3.
Inasema msitende neno lolote.
Anzia pale aya pili.
Inasema ijalizeni furaha yangu.
Ehe, Mstari wa 4.
Furaha, mstari wa 4 inasema kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe,
Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe,
bali kila mtu aangalie mambo ya wengine.
Kama wewe ni Legio Maria, angalia mambo ya Waislamu. Kama wewe ni Muislamu, angalia mambo ya Legio Maria. Kama wewe ni Mkatoliki, mchunguze Legio Maria. Je, anasema kweli? Yaani kieleweke. Maandiko yanasema usiangalie imani yako tu, maana huenda si ya kweli, ya uongo. Na hiyo ndio kitu ambayo imefanya watu wengi wako kwa dini ambazo si za kweli, ni za uongo na hawajui. Kwa hiyo katika viwanja tumeambiwa tusiangalie mambo yetu wenyewe. Hivyo vile vile nataka niweke mazingira sawa ya kwamba katika mkutano huu ni mkutano wa kusoma vitabu. Vitabu vingi vya dini viko pale, tuko na Qur'ani. Kwa hiyo kama Mkristo unatakiwa uchunguze Qur'ani uweze kuleta mada na hoja. Kama wewe ni Mkristo na hauchunguzi vitabu, huenda wewe ni Mkristo bandia, maana unataka kukaa katika imani yako na huenda si ya kweli. Na leo ndio kitaeleweka, baada hata Waislamu kuondoka, kitaeleweka hapa. Tunataka kujua, je, imani hizi ambazo tunaziona saa hii zimevaa makanzu hapa, ziko kwa Biblia hapa? Hiyo ndio vitu tunataka kujua. Haya, lazima tuulize, zinapatikana kwa Biblia ama ni za uongo? Kwa hiyo hatujakuja kucheza hapa kwa uwanja, hapa ni Biblia. Hizi imani zimejaa duniani leo, Kalasinga, Legio Maria, sijui wa Katoliki, ziko wapi kwa Biblia? Hiyo ndiyo mada, lakini kwa sababu Waislamu wamefika na wangependa kujadiliana nasi, ibada ya kweli ni gani ya manabii? Kwa hiyo mimi sitachukua muda mwingi, kwa sababu sisi tayari tumepiga dua. Nipeane mpangilio, tutakuwa dakika 20 20. Jana nafikiri nani walianza mada jana? Jana walianza walimu wa Kiislamu. Kwa hivyo leo walimu upande wa Kikristo ndio tutapandisha mada. Ibada ya manabii wa zamani na mitume ilikuwa ni gani? Tumewalika Waislamu wote, njooni kwenye viwanja. Wakristo wote, dini zote, kujeni kwenye viwanja. Hapa tunasoma Biblia. Hapa sio kurukaruka na kucheza, ni Biblia. Hata ukiangalia hiyo meza ni vitabu. Watu hawapendi maandiko na hawapendi kuchunguza. Kwa hivyo Hapa tumeweka vitabu vya dini, tunataka kubainisha kweli na uongo. Kwa hivyo nafikiri message sent mwalimu wangu. Kwa hivyo kama wewe ni Mkristo wa dhehebu lolote lile, karibu kwenye viwanja. Kama wewe ni Muislamu na unasikia sauti hizi, karibu, viti ni vingi tu, ili kwamba tuweze kuanzisha mada rasmi.
Kabisa.
Na kwa sababu mwalimu wa Kikristo alikuwa amekwisha kuomba, amepiga dua, nataka nimkaribishe ustadhi mmoja upande wa Kiislamu naye afungue mkutano kwa dua. Baadaye atanipa maiki niweze kumpandisha mwalimu wa Kikristo. Kwa hivyo Shehe, karibu uweze kufungua pia mkutano kwa dua. Unaweza pia kuwakaribisha Waislamu waweze kujisikia huru kuja kwenye mkutano.
Asante sana. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa wale ndugu zetu ambao hawajabahatika kuwa Waislamu, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi. Sisi tumefika, na kama alivyosema mwalimu wa Kikristo, lazima kitaeleweka leo, na nina imani kitaeleweka. Kwa hiyo naomba nimweke Mwenyezi Mungu mbele, tumuombe. Sisi Waislamu tukiomba hatuombi katika jina la yeyote. Sisi tunaelekeza maombi yetu direct kwa Mwenyezi Mungu. Tunakushukuru Mola wetu mlezi wa mbingu na ardhi na vilivyomo, Mwenyezi Mungu ambaye ulituumba bila ya sisi kufanya maombi. Tunakushukuru Mola wetu kwa uzima tulionao tangu asubuhi mpaka saa hizi. Tunakuomba ya Rabbi, wape muongozo ndugu zetu ulioko ndani ya vitabu, kwa sababu uliyemuongoza Mwenyezi Mungu hakuna wa kumpotosha, na uliyempotosha wewe hakuna wa kumuongoza, bali yetu sisi ni kufikisha hidaya iko mikononi mwako. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillah.
Haya basi, tutaanza mada ya leo, na nimetangaza, wacha nitangaze tena. Ibada zinazofanyika msikitini na zile ambazo zinafanyika ndani ya kanisa la Yesu Kristo. Maana si makanisa yote, mengine ni ya uongo, na tutakuja kuangalia ni ipi ibada za manabii na mitume, maana mada ya leo ni ibada, ibada. Kwa hivyo bila kupoteza muda, mimi naitwa Ustadhi ama Mwalimu Onyango. Huyu anaitwa Ustadhi Kasina, na maustadhi wa Kiislamu wamefika. Nimemwona Mazinge upande ule mwingine na shekhe aliyeomba ustadhi anaitwa Juma. Musa yuko pale. Alafu hapana. Huyu bwana huyu. Saidi. Kwa hiyo wako pale na tunashukuru. Kwa hiyo chukua kalamu na karatasi, mada itaanza sasa hivi. Dakika 20 20 nitampandisha mwalimu Ustadhi Kasina aweze kutanguliza dakika zake 20. Je, ibada za kweli ni zipi? Unaweza kuzungumza mawili matatu. Ukianza unaweza kumwambia yule mtunza nini muda aweze kuanza kuhesabu. Haya,
Asante. Basi tunashukuru Mungu sana kwa siku ya leo, na siku hii ni siku nyingine ambayo tunaenda kuchunguza kwenye vitabu tukiangalia somo ambalo liko mezani siku ya leo, ambalo somo lenyewe liko na habari ya kichwa cha habari inasema ibada ya kweli ama ibada ya manabii na mitume, na hiyo ibada inakuwa ni sharti ifanyike mpaka wa leo. Sasa tunachunguza katika imani ya Kiislamu na katika imani ya Wakristo, kina nani wanaofanya ibada walioifanya manabii na mitume wa zamani? Maana maandiko yanasema kwa kutangulia Waefeso 2:20, lazima tuweze kuweka mambo bayana.
inasema mumejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii,
Ehe, andiko linasema kwamba tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii.
naye Kristo Yesu mwenyewe ndiye jiwe kuu la pembeni.
Ni nini? Kwa hivyo ibada hii Lazima ikuwe imeshika manabii wote wa zamani na imeshika mitume wote na imeshika mpaka Kristo mwenyewe. Maana maandiko yanasema Kristo ndiye jiwe kuu la pembeni, ndiye jiwe kuu la pembeni. Kwa hivyo katika ibada ambayo tunaangalia siku ya leo, lazima tuone manabii walifanya ibada hizo, mitume walifanya ibada hizo, Yesu alifanya ibada hiyo ama namna gani? Mwalimu wangu, maana kuna ibada nyingi duniani siku ya leo, na ibada hizi zote zinadai kwamba wao ndio wanaofanya ibada ambayo imekamilika, ibada ambayo imekubaliwa katika vitabu vya Mwenyezi Mungu vya kale. Lakini je, ibada hizi kuna mfumo ambao unaweza kuwa unautazama ukaona vile inavyoenda ukadhani kwamba ibada hii ni ya kweli. Maana kuna vitu vingi vinafanyika katika dunia kwenye ibada. Ukiangalia utaona hii ibada inakaa ni sawa sawa tu, hii ibada inakaa imetoka kwa Mungu, lakini haijatoka kwa Mungu. Ushahidi uko wapi mwalimu wangu?
Naam.
2:23 kitabu cha Wakolosai.
Inasema Biblia Takatifu,
Hapa tunaangalia ibada zote. Kwa hivyo isije kuwa mwalimu atakaye kuja atapewa Wakristo sijui hapa tunaangalia ibada zote. Soma
inasema mambo hayo yanaonekana kana kwamba yako na hekima katika namna ya ibada mliyojitungia wenyewe.
katika. Kwa hivyo kuna mambo leo hii utaona yanafanyika katika ibada. Maandiko yanasema ni mambo ambayo wanadamu wamejitungia wenyewe. Kwa hivyo si ibada ambayo inakubalika kwenye maandiko, mwalimu wangu.
Naam.
Mfano leo hii utapata kuna ibada nyingi tu ambazo ukiangalia utaona watu wanafanya, wengine wanatembea kwa miguu, wengine wanavua viatu, wengine yaani ibada ukiangalia unaona huyu mtu kwa kweli ni kama amejitolea, lakini Mungu anasema ibada hiyo mwenyewe amejitungia. Mfano katika ibada ambazo wanadamu wametunga, mwalimu, ambazo manabii hawazijui, mitume hawazijui, yaani ni ibada ambayo imetungwa tu.
Naam.
Ni kama ibada gani? Nisomee Qur'ani sura ya 2 aya ya 158.
Inasema hivi, hakika Safa na Marwa, majabali mawili yanayofanyiwa ibada ya kusai huko Maka.
Hakika ndiyo. Kwa hivyo kuna ibada ambayo inafanyika leo hii, ibada ya kusai, ibada inafanyika kwenye majabali mawili, watu wanaenda wanazunguka. Hiyo ni ibada kwa kweli, ukiangalia utaona hii ibada ni kana kwamba ni nzuri, lakini ni ibada ya kutungwa. Kwa nini nasema ni ibada ya kutungwa, mwalimu?
Naam.
Katika Qur'ani nzima, na leo labda tutaonyeshwa, hakuna nabii, hakuna mtume aliyefanya ibada hii. Sasa kama hakuna nabii, hakuna mtume aliyefanya ibada kama hii, mbona ikawekwa kama si ibada ya kutunga? Sasa hiyo ibada ukiifuata utakuwa unajitengenezea moto wa jehanamu. Kwa sababu gani? Si ibada ya Mungu. Na usikilize hapo vizuri. Kuna mfumo wa ibada ambao ulikuwa unafanyika kitambo, mwalimu.
Naam.
Mfano, na utapata mfumo huo bado tena leo hii unafanyika na Mungu alishakataa.
Naam.
Mfano ya kwanza, nisomee Kumbukumbu 12:5.
Sawa. Kumbukumbu la Torati 12:5.
12:5.
Biblia Takatifu inasema hivi, inasema lakini mahali atakapopachagua Bwana
Inasema nini? Lakini maandiko yanasema mahali atakapopachagua Bwana, ndiyo
Mungu wenu katika kabila zenu zote apaweke jina lake, maana ni makao yake.
sawa.
Elekezeni nyuso zenu hapo,
Elekezeni nyuso zenu hapo,
nawe uende huko.
nawe uende hupo. Andiko linasema Mungu alipoambia wana wa Israeli katika mlima, akawaambia mahali Mungu atakapopachagua na aweke jina lake, wakati mnafanya ibada mkuwe mnaelekeza nyuso zenu huko. Yaani kwa lugha nyingine inaitwa kibla, mwalimu.
Naam.
Kibla kijaanza na Qur'ani, kilianza kitambo katika Agano la Kale katika Biblia. Kwa hivyo Mungu akasema mahali atakapopachagua na aweke jina lake, wakati unafanya ibada unaelekea huko. Sasa swali tunauliza, Mungu alichagua mji gani? Ilikuwa ni Maka, Yerusalemu, Kariobangi ama ilikuwa ni Nairobi, mwalimu wangu?
Naam.
Nyakati wa Pili 6 anza andiko la 5.
Inasema hivi, inasema tangu siku ile nilipowatoa watu wangu katika nchi ya Misri, sikuchagua mji wowote wa kabila zote za Israeli
Ndiyo. Sawa. Mungu anasema hakuchagua mji wowote wa kabila zote za Yerusalemu ili kujenga nyumba Maliza.
ili kujenga nyumba jina Langu liwe humo, wala sikumchagua mtu yeyote awe mkuu juu ya watu wangu Israeli, lakini
Ndiyo. Ehe. Usikilize pointi. Lakini nimeuchagua Yerusalemu.
nimeuchagua Yerusalemu, jina langu liwe humo.
Kwa hivyo Mungu alichagua mji gani mwalimu?
Yerusalemu.
Yerusalemu. Lakini leo utasikia kibla kilibadilika kikaelekea Maka. Hiyo ni ibada ya kutunga. Unajua labda kama marafiki zetu wa Kiislamu mwalimu, ilikuwa wanafanya ibada zao akielekea Yerusalemu, kidogo tungesema amepata, maana wanafuata Biblia.
Naam.
Lakini kubadilisha kibla ukapeleka kwenye Maka, sehemu ya Maka, hiyo itabaki ni ibada ya wanadamu kujitungia. Swali ni moja, je, kuna manabii ama kuna yeyote aliwahi ibada hii akielekea Yerusalemu?
Naam.
Anza na kitabu cha Danieli 6:10 mwalimu.
Inasema 6:10 kitabu cha Danieli.
Ndiyo.
Hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kuikabili Yerusalemu.
Ehe. Sawa. Ndiyo. Ehe.
Akapiga magoti mara tatu,
Danieli hakupeleka kichwa chini mwalimu wangu.
naam,
Danieli alipiga magoti mara tatu kila siku akasali.
kila siku akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo.
Kwa hivyo ilikuwa ni desturi ya Danieli kwamba alikuwa anasali, alikuwa anaomba, kama amepiga magoti akikabili mji gani? Yerusalemu.
Yerusalemu.
Kwa hivyo hiyo ndio ibada ambayo ilikuwepo, na ndio sababu unaona hata mwanamke Msamaria mwalimu alipokuwa wanazungumza na Yesu, Yesu anamfundisha mambo ya ufalme wa mbinguni.
Naam.
Mwanamke yule akataka kumchallenge Yesu, lakini Yesu akamtia mahali pake vizuri. Yohana 4, anza andiko lake mwalimu wangu ni la 21, soma.
Inasema Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu.
Ndio. Ehe.
Ninyi mnaabudu msichokijua,
Yesu akamwambia ninyi mnaabudu msichokijua.
sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi.
Kwa nini? Kwa hivyo leo hii mwalimu wangu, ukiona yeyote anafanya ibada akielekea sehemu fulani, oh sijui kibla ama sijui wapi, huyu anaabudu kitu ambacho hakijui, na leo tutaona tu.
Naam.
Lakini ukiona yule mtu ambaye anaabudu pasipo kuelekea sehemu yoyote, huyu anaabudu kitu ambacho anajua. Kwa nini? Maana wokovu unatoka kwa Wayahudi. Mwalimu wangu, teremka na andiko,
Inateremka inasema, lakini saa inakuja,
usikilize vizuri, mkaaji wa Kitaturu, saa inakuja nayo sasa ipo,
nayo sasa ipo, ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli.
ndiyo na nini? Kwa hivyo ibada ya kweli ni ibada ya roho na kweli, mwalimu wangu, si ibada ya kuelekea mahali fulani. Ibada yangu nielekeze sehemu hii, sijui kwenye mlima. Hata kwa wengine walikuwa wanasema sijui gai huko mlimani Mount Kenya. Hiyo ibada ilikufa. Ibada iliyoko ya kweli ni ibada ya kuabudu Mungu katika roho na katika kweli. Kwa hivyo ibada ya kibla ilikufa, mwalimu wangu. Kwa sababu gani?
Kabisa.
31:31 kitabu cha Yeremia.
Inasema, angalieni siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli, si kama mfano wa agano nililofanya na baba zao nilipowatoa katika nchi ya Misri.
Ndiyo. Sawa. Ndiyo. Kwa hivyo inasemekana kuna agano jipya litafanyika, sio lile kama ambalo Mungu alifanya na baba zao katika wakitoka nchi ya Misri, maana walikuwa naabudu wakielekea mji fulani. Lakini agano jipya ni kwamba wanadamu watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa hivyo kwa mujibu wa Yesu Kristo mambo ya kibla yalikwisha. Mwalimu wangu, tuko pamoja?
Kabisa.
Jambo la pili ambalo utapata watu wanajaribu kuchukua wakisema, oh, sisi ndio tunafanya ibada ya kweli ambayo ilifanywa na manabii na mitume. Ni ibada gani? Mwalimu wangu, 16 kitabu cha Walawi, anza andiko lake ni la 3.
16 Walawi.
Anza 3.
Hapa kuna mtihani. Inasema hivi. Inasema Bwana akamwambia Musa.
Maana unajua ibada ya Muislamu ni moja tu, atakuja kuambia oh, ni kusujudu.
Na kanzu.
Hiyo hiyo ndio utasikia tu.
Aya.
Lakini ibada iko na mambo mengi mwalimu, na hatuzungumzii kuomba, tunazungumzia ibada.
Naam.
Soma mwalimu.
Aya 3.
Ndio.
Bwana akamwambia Musa hivi, Haruni ataingia katika patakatifu.
Kwa hivyo ukiona mtu atafanya jambo liko hapo nyuma yake mwalimu, kwenye aya ya 4 na afanye lile liko kwa aya 3, ujue huyo mtu ni mrongo.
Sawa.
Kwa nini? Soma.
Haruni ataingia katika patakatifu na vitu hivi.
Si Israeli nzima, ni Haruni peke yake ataingia katika patakatifu na vitu hivi. Cha kwanza.
Ng'ombe mume mchanga.
Kwa hivyo ukiona yote lazima akuwe na ng'ombe mume mchanga. Kwa sababu Gani?
Kwa sababu ya dhambi ya kuteketeza, na kondoo mume kwa sadaka ya kuteketezwa.
Alafu ehe,
Ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani.
marafiki zangu wa Kiislamu wao wanachukua pati hii peke yake, kwamba Haroni ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani.
Hata huku kuna wale wamevaa makanzu haya.
Ehe,
Haruni ataivaa kanzu takatifu ya kitani, yaani nyeupe.
sawa, ehe,
Atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake, atafungwa ule mshipi wa kitani, naye atavaa ile kofia ya kitani.
alafu atavaa ile kofia ya kitani.
Hayo ndiyo mavazi matakatifu.
Hapo ndio Muislamu atakita kambi. Hayo, na utasikia akiimba hivyo, hayo
Ndiyo mavazi matakatifu.
mavazi matakatifu, utasikia tu hapa saa hii. Hapo ndio anachukua. Lakini andiko la tatu mwalimu, hawachukui ng'ombe na kondoo, hakuna, hawaingii hapo.
Aingie na ng'ombe, ng'ombe aende nayo na mbuzi.
Na kuna masharti ambayo ilikuwa hapo mwalimu. Haroni akishamaliza ibada hiyo, maana alikuwa ni Haroni peke yake na wanawe mwalimu, sio Israeli nzima. Akishamaliza kufanya ibada na zile kanzu, je, ilikuwa atembee nayo sokoni kila mahali akinunua ndizi? Aya 23 hapo soma.
Na Haruni ataingia katika hema ya kukutania.
Sawa?
Sio ukuta, sio msikiti. Inasema naye atavua
Ndio. Haroni
mavazi yake ya kitani
atavua mavazi yake ya kitani aliyoyavaa,
aliyoyavaa alipoingia katika patakatifu, atayaacha humo.
kisha ilikuwa ni marufuku Haroni kutembea na ile kanzu na ile kofia kwenye mtaa. Yaani saa hii ukiona yeyote anatembea na kanzu mtaani mwalimu, hata kwa matatu mtu amevaa kanzu, hata anaenda kula kwa hoteli amevaa kanzu, jua huyu asomi maandiko.
Hata kwa matatu.
Maana Haroni alikuwa akimaliza huduma anaacha ile kanzu huko ndani, mwalimu wangu, na hiyo kanzu ilikuwa na rangi zake.
Kabisa.
28:5 kitabu cha Exodus.
Exodus 28:5.
Ndio.
Walimu wangu.
Ndio maana yake mwalimu.
Ndio maana yake inasema hivi. Inasema nao wataitoa dhahabu na nguo ya rangi ya samawi
Nguo ya rangi ya samawi yani blue,
na rangi ya zambarau na ya rangi nyekundu
rangi ya zambarau yani purple, na ya rangi nyekundu yani red.
na nguo ya rangi nzuri kitani nyeupe nzuri.
Kwa hivyo ilikuwa ni kanzu yenye rangi nne mwalimu.
Naam.
Lakini leo hii utaona watu wengi wanavaa kanzu. Ukiona amevaa ya pink, pink imetajwa kwenye Biblia?
Hakuna.
Hakuna. Ya brown, kuna moja nimeona hapa ya brown imetajwa kwa Biblia?
Hata ya yellow nimeona na huko juu.
Hata ya yellow imepita hapa. Hata ya maroon haikuna kwa Biblia, ni hata ya, yani vitu vingi tu. Mungu amesema kanzu itakayovaliwa itakuwa na rangi nne: blue, purple, red na white.
Na ine.
Ukiona ya pink ama ya green ama ya orange, jua hiyo ni ya mtaani tu.
Ibada za kujitungia.
Message send. Hiyo ni ibada ya kutungia mwalimu.
Sawa.
Jambo lingine, maana alikuwa aache huko.
Na
Je, na kofia ilikuwa atembee nayo kila mahali? Ezekieli 21:26.
Ezekieli 21:26. Kilemba.
Ndio.
Aya inasema hivi 21:26 Ezekieli.
Ehe. Ndio.
Bwana asema hivi. Bwana Mungu asema hivi, kiondoe kilemba,
Sawa. Mungu hajasema ivae kilemba, anasema kiondoe kilemba, tena ivue taji.
ivue taji. Haya hayatakuwa tena kama yalivyo.
Kama soma, alafu soma.
Kikweze kilicho chini, kishushe kilichoinuka. Nitakipindua,
Onyo la kwanza Mungu anasema ukiendelea atakipindua.
nitakipindua, nitakipindua.
Onyo la pili atakipindua. Onyo la tatu atakipindua. Kwa hivyo ni marufuku hiki nacho.
Hiki nacho hakitakuwa tena, hata atakapokuja yeye ambaye ni haki yake.
Kwa hivyo kilemba, kuwa na kilemba ama kofia ati ni ya ibada, hapana. Hiyo Mungu amekataa. Maana kama ni kilemba, Mungu ametupa kilemba kizuri. 4:9 nafikiri ni hiyo mwalimu wangu.
Nimefika tu kwa haraka.
Methali, Mungu ametupa kilemba kizuri tu. Soma mwalimu.
Inasema 4:9 Methali,
Unajua sasa hivi utaona watu wanavaa kilemba wanaenda kwenye ibada.
na ni Wakristo wengine.
Wengine wanavaa kofia wanaenda. Hiyo ibada ya kweli haina vitu kama hivyo. Soma mwalimu.
Kilemba ya leo ndiyo hii 4:9 Methali.
Methali soma.
Atakupa neema
Mungu atakupa neema.
kuwa kilemba kichwani.
Kwa hivyo tumepatiwa neema kuwa nini?
Kilemba.
Sio kilemba cha kawaida ati kimeshonwa kimevaa nini au Kilemba ni neema ambayo tuko nayo. Mwalimu wangu, jambo la tatu ambalo linafanyika kwenye ibada na watu hawazingatii ni jambo mzuri sana mwalimu wangu.
Naam.
Hebu tusomee kitabu cha Kitabu kile cha Mhubiri.
Mhubiri.
Kitabu cha Mhubiri unitatiza kidogo kutamka. Ecclesiastes.
Ndiyo.
Jambo ambalo unapaswa kufanya wakati unafanya ibada yako. Unapaswa kufanya nini?
Inasema
Mhubiri 5:1 soma.
jitunze mguu wako uendako nyumbani kwa Mungu,
Ndio. Mungu anasema tunza mguu wako uendako nyumbani kwa Mungu.
maana ni heri kukaribia ili usikie.
Kwa hivyo ni heri kukaribia ili usikie. Yaani unapoenda kwenye ibada mwalimu, sio kuvua kiatu unaacha kiatu nje.
Naam.
Hapana, unavaa kiatu kabisa. Ukishavaa kiatu ndio unaingia kwenye sehemu ya ibada. Mwalimu wangu, kutunza mguu wako ni nini?
Naam.
Yeremia 2:25.
Wengine husema Musa alikuwa jangwani. Huko alikuwa anachunga ng'ombe.
Ndio nasubiri hiyo mwalimu.
Tutakuja tu. Yeremia 2 ngapi?
2:25.
Wale wanafanya ibada ndiyo hawa. Watunze mguu.
Sawa.
Zuia mguu wako
Mungu anasema zuia mguu wako Kwa hivyo ukienda kanisani mwalimu, ukienda kwenye sehemu ya ibada, unatunza mguu wako usikose nini?
usikose kiatu. Kiatu imepigwa rangi vizuri, kiwi imeng'ara.
Lakini leo hii, maana tunazungumzia na marafiki zetu wa Kiislamu, ndio utaona leo hii wanaacha viatu nje, wanaingia katika sehemu ya ibada kufanya ibada.
Naam. Alafu mtu akiiba
Hapo nje wameandika vua kiatu ukiingia kwenye msikiti. Kibao kingine hapo, chunga viatu vyako juu ya mwizi. Sasa nani anaibia mwingine hapo?
hatari.
Hapo lazima pia uangalie vizuri sana mwalimu wangu. Maana maandiko yanasema zuia mguu wako usikose kiatu. Sasa tunauliza mwalimu, kama wanavua viatu, nani aliwaambia watoe viatu wakati wanaingia msikitini?
Naam.
Wakati Muhammad mwenyewe alifanya ibada, peleka kitabu hiki. Wakati Muhammad mwenyewe amefanya ibada kama amevaa viatu. Nasubiri leo nisikie Muislamu anakuja kupinga kwamba Muhammad alivua viatu akifanya ibada. Ndio nasubiri hapa mwalimu. Nisomee kitabu kinaitwa Al-Lulu wal Marjan, ukurasa wa 179, hadithi ya 325.
Ndio hii. Niko
Soma mwalimu.
hadithi ya Anas bin Maliki radhiyallahu anhu kutoka kwa Said bin Yazid al-Azdi radhiyallahu anhu amesema hivi: nilimuuliza Anas bin Maliki, hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam Muhammad alisali huku amevaa viatu vyake?
Sawa. Ehe. Ndio. Amesema nini? Ehe. Hivi. Ndio. Ili bwana alitatizika na mambo fulani mwalimu. Akaenda akaijika swali, akauliza hivi, mnatuambia tuvue viatu, Muhammad alisali huko amevaa viatu vyake? Akajibiwaje?
Akanijibu, ndiyo.
Kwa hivyo Muhammad akifanya swala alikuwa na sali amevaa nini?
Viatu.
Lakini Waislamu wanavua nini? Kwa hivyo anampinga nani?
Viatu. Muhammad.
Si Waislamu. Maana ukiwa Muislamu piga kiatu vizuri. Kama ni safari boot mwalimu, kama ni ngozi unapiga rangi yako vizuri inang'ara, unaingia kwenye kufanya ibada.
Safi.
Jambo lingine, maana katika ibada kuna mambo mengi ambayo yanafanyika mwalimu.
Naam.
Katika ibada kuna uimbaji. Katika ibada kuna kutoa zaka na sadaka.
Tunasubiri Amosi.
Vitu kama hivyo tunasubiri. Lakini kwa sababu hiyo uimbaji, je, uimbaji katika ibada ni halali ama ni haramu? 47:7 kitabu cha Zaburi.
Zaburi 47:7.
Mimi nasubiri 6:5 kitabu cha Amosi 5:23.
Tunasubiri tu.
Nimewapipi mbele mbele.
Waisraeli ilikuwa agano lao, sijui wa hivi.
Sitakwambia usipite huko. Hapana, mimi sitakuwekea mkwara. Mimi nimekuwekea hapo uingie shimoni mwenyewe. Soma.
Kitabu gani? Zaburi 47:7.
Zaburi 47:7.
Inasema Biblia Takatifu.
Sawa.
Maana Mungu ndiye mfalme wa dunia yote.
Maandiko yanasema Mungu ndiye mfalme wa dunia yote.
Imbeni kwa akili.
Imbeni. Kwa hivyo maandiko yanasema tuimbe kwa akili.
Kwa akili. Sio zile za kudhitima, sijui radi, hizo si za akili.
Sio hiyo. Mademu na machali wamekusanyika kanisani yetu tukamwachia huko.
Hapana.
Hiyo sio yetu. Unaimba kwa akili nyimbo ambazo ni za sifa. Na ndio sababu Zaburi anasema hivi, nabii wa Mungu ambaye anaitwa Daudi, ambaye Waislamu wanamwamini ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ila wamfuati. Daudi anatufundisha nini? Zaburi 150, andiko lake ni la kwanza. Teremka mwalimu.
Haleluya, msifuni Mungu katika patakatifu pake. Msifuni katika anga la uweza wake.
Maandiko yanasema haleluya, msifuni Bwana. Enda andiko la 6.
Kila mwenye pumzi
Andiko linasema kila mwenye pumzi
na amsifu Bwana. Haleluya.
Kwa hivyo kila mwenye pumzi, kama uko na pumzi, kazi yako ni kumsifu Bwana katika uimbaji. 147:1, mwalimu wangu Zaburi.
Inasema haleluya, msifuni Bwana, maana ni vema kumwimbia Mungu wetu.
Ndio. Daudi anatufundisha, anasema ni vyema kumwimbia Mungu wetu. Lakini leo Muislamu anakuja anasema uimbaji ni haramu. Ukija hapo tupatie andiko kutoka Suratul Fatiha mpaka Nas, mnaambia Waislamu ukiwa msikitini msiimbe, ukija hapo tuambie. Kama utakuwa nalo basi itabidi uingie msikitini, uingie kanisani ukafanya ibada safi na Wakristo mkimsifu Bwana katika uimbaji. Mwalimu wangu, maana hata Muhammad mwenyewe aliimba.
Naam.
Hiyo ni ibada. Unajua atakuja kusema hatujafundisha ibada yetu. Kwa hivyo naona mwenyekiti ananyanyua kitu. Mimi nishafundisha ibada ya kweli inapatikana kanisani, ya kuimba na mambo mengine, kupiga magoti, vitu kama hivyo.
Sawa.
Mwenyekiti.
Nashukuru mwalimu.
Inshallah.
Nashukuru mwalimu wa Kristo maana ametoa hoja zake. So nakaribisha mwalimu wa Kiislamu. Una dakika 20 kutoa hoja zako. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na wale ambao hawajabahatika kuwa Waislamu tunasema amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Naam, nimemsikia mwalimu aliyekuwa hapa, kadiri ya elimu aliyokuwa nayo ndipo pale alipofika. Hatuwezi kumlaumu kwa sababu elimu aliyonayo ndiyo pale alipoona bora afike. Tumemsikia vizuri, tuone kwamba atatupatia utaratibu wa ibada yote ya Wakristo wanayoifanya kanisani. Matokeo yake amezungumzia vitu viwili tu na kulalamika sana, oh sijui kuimba, oh sijui. Ungetupatia aya, maanake umesema Wakristo ibada zao kanisani, ungetoa aya, mwalimu mkuu wenu Yesu lini aliingia kwenye jengo linaloitwa kanisa? Halafu ibada zingine ndio zifuate, utuoneshe wapi Yesu aliingia lini kanisani? Moja. Pili, aliimba lini kanisani Yesu? Na kama aliimba, wimbo wenyewe ni upi? Uliandikwa wapi? Sio natolea haya tu, alipoingia wakaimba, wimbo wenyewe ni upi? Hakuna haya leo tutolea. Mnapoomba huwa mnafunga macho. Wapi Yesu alifunga macho? Ungetutolea vitu kama hivyo tukajua kweli umetoa utaratibu wa ibada mnaoifanya. Kukaa wanawake na wanaume pamoja kanisani, nani aliyefundisha? Yesu ama mtume gani?
Mwalimu,
Amekuja kulalamika tu hapa, hujatupatia utaratibu wa ibada yenu.
kwanza ibada imegawanyika. Hata kuna kuwatembelea wagonjwa pia ni ibada.
Pia ni ibada. Ibada ni neno la Kiarabu ya sala.
Tunazungumzia ibada ya sala ya manabii, walisali vipi
Vipi? Ibada ni neno la Kiarabu, maana yake kila jambo jema analolikubali Mwenyezi Mungu linaitwa ibada.
kabisa
Hapa tunazungumzia ibada ya sala ya manabii.
ya manabii. Basi hata kumsalimia mwenzako habari yako ni ibada, kumtembelea jirani ni ibada.
Basi ni ibada, ni ibada, ni ibada pia, ibada ya sala.
Tunazungumzia ibada ya sala ya manabii, walisali vipi?
Vipi? Wapi Yesu aliingia kanisani kwenye jengo? Mbona hujatupa?
Naona katoa moja tu Daud nani kapiga magoti
Katoa afadhali hata hiyo umejaribu jaribu kupiga magoti.
Danieli
Huku kwingine kote mimi nilikuwa naona unazungumza visivyo ambavyo hujaelekea. Hebu naomba nisomee Kolosai 2:23.
hapo hapo
Aya hii ndugu yetu ilikuwa inamgonga mwenyewe, lakini hakujifahamu, hakujielewa.
lakini hakujua. Wakolosai 2:23
2:23. Tuanze pale, ibada ya mitume ya sala iko wapi? Ngoja nitembee kwenye aya zake mbili tatu, alafu nioneshe ibada ya mitume walisali vipi, alafu uje kupinga tukuone.
inasema mambo hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima
Naam. Mambo hayo yaonekana kana kwamba ana hekima, lakini kaka amevuruga, amechanganya kunde, mbaazi, makaa, mawe hapo hapo. Endelea.
katika namna ya ibada mliojitungia wenyewe
Mmetunga wenyewe ibada za kwenda kanisani ni za kwenu wenyewe,
na katika kunyenyekea
na katika kunyenyekea
na katika kuutawala mwili kwa ukali.
hiyo ibada za ukali mwili, ukali kabisa,
Asante Baba na kushukuru Baba, ukali kabisa wenyewe hizi,
kelele, ukali, hivyo mmetunga wenyewe hizo zote, hizo ni za kujitengezea. Sasa
lakini haifai kitu kwa kuzuia tamaa za mwili.
haifai kitu kwa kuzuia tamaa ya mwili. Mwili unaendesha tu hali zake za kawaida. Sasa aliposimama hapa kakangu akasema ibada za kujitungia moja ni kama hii, Qur'ani 2:158.
2:158
Kama huna ilmu ya kitu ndugu yangu, usizungumze kitu ambacho elimu huna. Qur'ani 2:158.
inasema, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Naam. Naam. Ehe.
2:158 inasema hivi, Hakika Swafa na Marwa
Naam. Hakika Swafa na Marwa
majabali mawili yanayofanyiwa ibada ya kusai,
siyo ibada ya kusali, ya kusai.
huko Maka,
Kusai ni nini? Sio kusai, sio kusali. Huyu ndio naambia asiingilie vitu ambavyo elimu navyo ana.
ni katika alama za kuadhimisha dini ya Mwenyezi Mungu.
Basi ni ibada ya kusai. Mada ya leo ni ibada ya kusali ya mitume na manabii, sio kusai. Kusai ni kuzunguka majabali mawili yaliyoko Maka. Mwenyezi Mungu kwa kuwa anaridhia kitendo hicho, na kila kinachoridhiwa na Mwenyezi Mungu ndio kinaitwa ibada, ndio ikaitwa ibada ya kusai. Isaya 2:2, Mungu anajua ibada ya kusai Maka.
Isaya 2:2 ya Isaia, wataelewa tu.
2:2.
Inasema 2:2 Isaya, nimeiona inasema hivi 2:2 Isaya
Naam. Fanya haraka haraka. Naam. Isaya 2:2, fanya haraka.
na itakuwa katika siku za mwisho
Itakuwa katika nyakati hizi za mwisho,
mlima wa nyumba ya Bwana
mlima wa nyumba ya Bwana
utawekwa imara juu ya milima
utawekwa imara juu ya milima
na utainuliwa juu ya vilima,
na utainuliwa juu ya vilima.
na mataifa yote
Mungu anasema na mataifa yote
watauendea
makundi makundi. Hivyo vilima viwili mataifa yote wataviendea makundi makundi, wakavifanya nini?
Safa na Marwa.
Wakavikalia hivyo vijiwe viwili. Ama ni kwenda kufanya ibada ya kusai, sio kusali. Kusali ni kitu kingine. Sasa hapa ibada ya leo ni ibada ya kusali ya manabii. Hajatuonesha huyu ni ipi, hajatuonesha.
Ni ipi?
Mimi naona amekuja kuongea vitu vingi. Hata afadhali Danieli 6:10 akapiga magoti at least hapo, angalau amejaribu jaribu hapo.
Amejaribu,
Kwingine kote mimi nilikuwa naona anaongea tu, oh, Waislamu watakuja kusema hivi, oh, watasema hivi. Kanzu, onesha ibada yenu iko wapi.
analalamika.
Uzuri wa Kristo, hawa ndugu zetu huwa wamefunzwa kupinga Uislamu, lakini ukija kumuuliza thibitisha yako huwa hana. Kufunzwa kupinga amefunzwa, lakini kuthibitisha yake hana.
Ana
Huo ndio ukweli. Aliposimama hapa akasema, unaona Waislamu wao Walawi 16:3 hawaendi na ng'ombe kule, lakini wao wanaenda tu na kanzu. Ukiona mtu haendi na ng'ombe anaenda na kanzu, huyo ni muongo. Ndugu yangu, kama huna elimu, hebu tafadhali uliza, usiingilie kitu ambacho rafiki yangu hauna elimu nacho. Mambo ya ng'ombe na elimu ilikuwa kwaje? Qur'ani 2 ngapi?
Qur'ani
5:48.
5:48
Fanya haraka haraka, alafu nimuoneshe kwenye Biblia. Mungu alisema baada ya Musa ibada ya kuchinja mbuzi na ng'ombe nilipiga marufuku.
pigwa marufuku kabisa hii.
Si mimi.
Inasema amekuteremshieni kitabu kwa ajili ya kubainisha haki kinachosadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake, na kuvihukumia kama haya ndiyo yaliyoharibiwa au ndiyo yaliyosalimika.
Naam. Ndio. Safi.
Basi wahukumu baina yao kwa yale yaliyoteremsha Mwenyezi Mungu, wala usifuate matamanio yao kwa kuacha haki iliyokufikia.
Naam. Ndio.
Na kila umma
Mwenyezi Mungu anasema na kila umma
katika nyinyi binadamu tumeujalia sheria yake
katika nyinyi wanadamu tumeujalia sheria yake
na njia yake.
yake. Wakati wa Musa kulikuwa na vitu Mungu alimpa, wakati wa Daudi kuna vitu vingine Mungu alimpa Daudi ambayo Musa hakumpa.
Pewa
Wakati wa Yesu kuna vitu vingine Mungu alimpa Yesu ambapo Daudi hakupewa, Musa hakupewa.
kabisa
Wakati wa Muhammad kuna vitu Mungu alimpa Muhammad wakati wake, Yesu hakupewa, Daudi hakupewa, wala Yesu Muhammad, wala Musa hakupewa. Kwa hivyo kila umma ulikuwa na taratibu yake na njia na sheria yake.
ibada na sheria zake,
Dini ni moja tu, lakini taratibu ya ibada na sheria kidogo zilikuwa ziko tofauti. Mfano, wakati wa Musa watu walikuwa wanachinja na nini na nini, lakini iliendelea ibada ya kuchinja mpaka tuambie tukienda kwenye ibada sisi pia tunafaa kuchinja. Hosea 14:1.
ili usamehewe dhambi. Wakati wa Musa ilikuwa pako chinje kondoo, uende mbinguni unasamehewa dhambi, lakini ikaja ikaisha, ikakuwa ni marufuku, hakuna.
Mpaka uchinje kondoo. Ikaje ikaisha. Sikiliza sasa.
Inasema Hosea 14:1, Hosea inasema 14:1, hii hapa inasema, Ee Israeli, mrudieni Bwana Mungu wenu.
14:1. Naam. E Israeli, hebu rudieni Bwana Mungu wenu.
Ee Israeli, mrudieni Bwana Mungu wenu, maana mmeanguka kwa sababu ya uovu wako.
Ewe Israeli, naam, mmeanguka kwa sababu ya uovu wenu.
Chukueni maneno pamoja nanyi,
Chukueni maneno tu pamoja nanyi, sio kondoo wala mnyama.
sio kondoo tena,
Chukueni maneno pamoja nanyi,
mkamrudie Bwana Mungu wenu,
kamrudie Bwana Mungu wenu, mkamwambie hivi,
mkamwambie hivi, ondoa maovu yote,
kupitia maneno tu, ondoa maovu yote,
uyatakabali yaliyo mema,
uyatakabali yaliyo mema, na hivi ndivyo
na hivyo ndivyo mtakavyotoa sadaka zenu za midomo yenu,
mtakavyotoa sadaka zenu za midomo yenu, sio wanyama tena.
kama vile kondoo
Unaona, mtatumia sadaka zenu za midomo peke yake kama ilivyokuwa zamani mlivyokuwa mkitumia kondoo na ng'ombe.
au ng'ombe.
Kwa hivyo saa hii mtatumia tu midomo yenu, tayari Mungu awasamehe. Hii mambo ya kondoo ilikuwa zamani. Mungu anasema saa hii chukueni sadaka zenu kupitia midomo tu basi. Kwa hivyo mambo ya kondoo yaliisha wakati wa Musa. Kuanzia hapo kuja mbele hakuna tena kondoo. Kwa hivyo kama unasema mpaka mtu akivaa kanzu ashike kondoo ende nayo, hiyo brother ni yako, hiyo iliisha.
Hiyo iliisha, iliisha hiyo.
Mwalimu, sasa mwisho kabisa kwa hizi dakika 5-7 ambazo nimetumia, kaka akasema unaona Waislamu kazi yao kuvua viatu. Mhubiri 5:1. Hebu some Mhubiri 5:1.
Mhubiri 5:1 nasema hivi,
Mhubiri 5, wacha kukoroga vitu. Nyumba ya Mungu huwezi kuingia na kiatu, lakini kitandani uwe unatoa, kisha useme ati ni heshima umekuja kuhubiri ukweli hapa.
anakoroga hiyo, ni madharau, ni madharau.
Ah, ndugu yangu vipi bwana? 5:1 Mhubiri nasema nini?
5:1 Mhubiri nasema hivi, zuia mguu wako usikose kiatu.
Zuia mguu wako usikose kiatu. Zuia mguu wako usikose kiatu. Sote hapa tunazuia miguu, kila mtu ana viatu. Lakini swali ni je, hivi viatu wakati tumezuia tumevivaa tusikose? Ni mali.
Mwalimu, narudia, ni Mhubiri 5:1.
Rudia. 1.
Nimekuwa nimeenda 2:25 Isaya.
5:1 Mhubiri.
Jitunze mguu wako
Tunza huu mguu wako.
uendapo nyumbani kwa Mungu.
Haya maana yake ni nini?
Wameweka reference hapa.
Reference ni nini?
Nini maana kutunza mguu uendapo nyumbani kwa Mungu?
Tunza, unaambiwa zuia mguu wako usikose kiatu bali popote, lakini Mungu anarudi anakwambia tunza mguu wako huo huo unapokwenda nyumbani kwa Mungu. Utunzweje huu mguu na tayari Mungu shasema tuvae kiatu? Kwani mtu si akivaa kiatu ashatunza mguu? Ama ukivaa kiatu hujatunza, si ushatunza? Mbona Mungu anarudi tena hapo hapo anasema lakini tunza huo mguu wako unapokwenda nyumbani kwangu. Maana ya kutunza ni nini? Nenda Kutoka ngapi?
Wakaweka wenyewe maana yake ni nini? Reference wanasema nenda Kutoka 3:5.
Haya, ingia hapo hapo. Kutoka nini maana ya kutunza mguu?
Tujue nini maana kutunza mguu. 3:5 Kutoka inasema hivi, na Musa naye akasema, Mungu akasema, usikaribie hapa,
Fanya haraka haraka. Naye akasema sikaribia hapa wewe Musa,
vua viatu vyako miguuni mwako,
hebu vua viatu vyako miguuni, sio rohoni jamani.
maana mahali hapo usimamapo ni nchi takatifu.
Maana takatifu. Kwa hivyo Mungu anamwambia Musa, vua viatu miguuni. Njoo sikie, kuvua maana yake ni kufa. Njoo, nataka upite nyanja hizo nikutengeze vizuri. Njoo tu useme kuvua, maana yake Yeremia akavua macho yake. Kwa hivyo kuvua ni we lete hiyo na kungoja. Teremka hapo tu usikie. Kwa maana hiyo ndugu, hajaonesha ibada ya mitume na manabii, hajaonesha kabisa. Amekuja tu hapa kupinga Waislamu, atakuja sema hivyo, watasema nini? Onesha ibada ya mitume ya sala mnavyofanya. Kwanza ibada ya kwenda kanisani wa Kristo kwenye Biblia hii hakuna. Kwanza hiyo mulielewe. Sisi Waislamu tukitaka kufanya ibada tunakwenda msikitini. Kwa nini? 15:21 Matendo. Anza hapo.
15:21 Matendo inasema hivi, 15:21 inasema basi kwa maana tangu zamani za kale Musa anao watu wahubirio mambo yake katika kila mji, husomwa kila Sabato katika masinagogi.
Fanya, tembea kama umeme. Naam. Matendo. Safi kabisa. Ni kweli. Sinagogi. Kwa hiyo Musa alikuwa ibada yake anaifanyia msikitini na watu wake. Haya, Yesu na yeye 13:53 Mathayo.
53 Mathayo. Fanya haraka haraka.
13:53 Mathayo inasema hivi, 13:53 Mathayo.
Naam. Mathayo, naam.
Ikawa Yesu alipomaliza mifano hiyo, alitoka akaenda zake, na alipofika nchi yake akawafundisha katika sinagogi lao.
Ndiyo. Akafanya nini? Sina. Kwa hiyo hata Yesu ibada yake na mafunzo yake alikuwa akifanya kwenye masinagogi. Sinagogi ni nini mwalimu?
Sinagogi, Biblia inasema maana yake msikiti wa Wayahudi.
Maana yake msikiti walioujenga Wayahudi, si kwamba Wayahudi ati ni dini. Kwa hivyo Yesu msikitini, Musa msikitini, Waislamu msikitini, Wakristo walitunga nyumba yao ya uongo inaitwa kanisa, wakawapeleka watu huko, wakaweka viti na meza 21:12 Mathayo,
Wakaweka viti, inasema 21, 22 Mathayo, wakaingiza na viti na meza pia, meza ya Bwana.
21:12 Mathayo, na meza pia siku hizi naona mnazo huko na gitaa.
Yesu akaingia hekaluni.
Yesu akaingia hekaluni, wanasema, na ni uongo kabisa, hakuna tafsiri inayosema hekalu ni kanisa.
Wanasema hekalu ndio kanisa, na ni uongo kabisa, uongo.
Padiri uliokuwa hapa umedanganya live, na utakapokuja hapo uje utoe ushahidi kwamba hekalu ni kanisa. Dunia mzima hekalu ni moja tu la Mfalme Suleimani, na ndio huo msikiti ulioko Jerusalemu unaitwa Al-Aqsa. Wayahudi na Wapalestina hawaelewani kwa sababu ya kupigania nyumba hiyo. Ni masjidi, ni msikiti wa Al-Aqsa. Ukiingia ndani upande wa nyuma kuna compound, ndio kuna kaburi la Mariam mama yake Yesu amezikwa ndani, na upande wa chini kidogo kwenye compound kuna kaburi la Nabii Yahaya ambaye mnamuita Yohana Mbatizaji ndani ya msikiti.
Yohana Mtaji,
Nyinyi mnatuambia hekalu ni kanisa tangu lini?
tuwachukulie hivyo hekalu ni kanisa.
Wacha tuwachukulie hivyo hivyo. Haya.
Yesu akaingia ndani ya hekalu ambalo ni kanisa, akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni, akazipindua meza zao na viti vyao pia,
Haya, Endelea. Endelea. Akavipindua toa nje huko,
na wabadilio fedha.
Endelea.
Akawaambia, akajibu akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, bali ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi.
5. Itaitwa bali ninyi. Kwa hiyo Yesu akija, nyumba ya Mungu alikuwa ameifanya soko, akatengeza kikoto, akawaranda, akawatupa nje na meza akazipindua nje, kisha ndio akatangaza nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala. Wakati huo viti na meza viko nje. Ndio maana msikitini huwezi pata kiti wala meza, kwa sababu Yesu alivitoa, na sisi ni wanafunzi wa Yesu, hatuwezi kuvichukua tukavirudisha. Lakini nyinyi kwa kuwa ni wapinzani wa Yesu, Yesu alitoa, nyinyi mmerudisha meza, mkaongeza na viti na kila kitu, kwa sababu kazi yenu ni kumpinga Yesu.
Ninyi mkaviregesha.
Huu ndio ukweli. Na ibada inayofanyika pale katika nyumba ya ibada ninyi hakuna kwenye Biblia. Kwanza, wapi aya kwenye Biblia Yesu aliingia kwenye jengo linaloitwa kanisa? Wacha hata kwenda kuabudu, angalau kutembelea waliomo ndani tu.
Ama kupita kando na kuchungulia kwenye, akasema
Wapi? Utakuja sikia kanisa si jengo, kanisa ni mkusanyiko wa watu, si jengo.
kwenye dirisha,
Haya, njoo pita nyanja hizo.
kisha akasema nyimbo.
Kanisa ni roho yako. Haya, pita nyanja hizo nikusikie. Pita tu.
Kisha akasema nyimbo.
Sisi tunasema msikiti unabaki msikiti, uwe na mtu ndani usiwe na mtu ndani, ni msikiti. Sawa na basi. Basi linabaki kuwa ni basi la abiria. Basi liwe na mtu lisiwe na mtu ndani, ni basi tu. Leo ukija ukiniambia kanisa si jengo, ni roho yako, ni mkusanyiko, sijui nini. Haya, njoo nikusikie na mada hizo. Wapi ibada yenu mnaoifanya? Kwanza kwenda kanisani ni haramu, ni makosa. Nabii gani? Njoo useme Musa alikuwa kanisani jangwani, nakusubiri pia uje utoe nikusikie kama utapita nyanja ipi. Kasema ho, sijui sisi tumeambiwa tuimbe. Sio wewe uliambiwa uimbe. 81:1-4.
Wewe unajiingiza tu.
Wewe unajiingiza kwenye sehemu ambayo haikuhusu.
Mwimbieni Mungu nguvu zetu, nyimbo za furaha, mshangilieni Mungu wa Yakobo, pazeni zaburi, pigeni matari.
Ndiyo. Sawa. Naam. Naam.
Matwari hayo. Matwari hayo.
Matwari hata wapi?
Hawana matwari. Kinubi chenye sauti nzuri na kinanda, pigeni panda mwandamo wa mwezi, wakati wa mbalamwezi, sikukuu yetu.
Naam. Ni kweli. Naam. Sawa.
Kwa maana
Kwa maana hiyo kuimba
na nyimbo zote ni sheria kwa wana wa Israeli.
Israeli.
Na Israeli ni kabila 12. Nyinyi mlioko hapa mtatuambia katika zile 12 yenu ni ipi mpaka muwe na uhalali wa kuimba.
Watakuja kujiingiza wao pia ni Waisraeli.
Watakuja kusema ho, unaona, mimi nasubiri tunakuangalia.
Sisi ni Waisraeli kiroho.
Wazere kiroho, njooni mseme mimi ni Wayahudi lakini wa kiroho sisi, si wa kimwili.
Sisi ni Wayahudi.
Ngoja njooni tu nyanja hizo tunakusubirieni. Kwa hivyo bado ndugu zetu hawana ibada sahihi ya mitume na manabii, hawana mpaka sasa hivi.
Manabii
Ibada zote walizonazo ni za kujitungia tungia, na kama ni ibada ya sala hawana kabisa, hawana.
na ukali
Mfano katoa aya 6:10 Danieli alipiga magoti.
magoti.
Haya, Yesu wewe ulipiga magoti na wewe 29 26 39 Mathayo. Alafu reference itakutuma kwa Luka, hiyo Luka usiisome ama Marko, wacha waje waisome wao wasikie nitakavyopita.
26 Akaendelea mbele kidogo,
39 Mathayo. Yesu mwenyewe akaendelea mbele kidogo.
akaanguka kifulifuli, akaomba.
Nini maana ya kifulifuli? Nyakati wa Pili 7:3.
Wakatazama wana wa Israeli wote uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokuwapo juu ya nyumba, wakasujudu kifulifuli hata nchi wakabuni.
Naam, ndiyo. Ehe, hata nchi kavu. Kwa hiyo sasa kusujudu ni mpaka nchi. Nchi maana yake ni nini? 34:8 Kutoka. Nini maana ya nchi?
Musa akafanya karaka,
Ehe, karaka ni kurukuu namna hii. Endelea.
kisha akainamisha kichwa chake hata nchi, akasujudu.
Ehe. Ehe. Kwa hiyo kusujudu ni kupeleka kichwa mpaka chini. 22:9 Ufunuo.
22:9 Ufunuo.
Wapi aya ndani ya Biblia Yesu aliingia kanisani jengo kama mnavyoingia nyinyi kila Jumamosi na Jumapili? Hiyo tu. Hata hizi zingine ni kusameheni, maanake najua hakuna hata hizi nyingi, lakini hii moja tu, Yesu kuingia kwenye jengo linaloitwa kanisa awawakilishe Wakristo, tujue ni kweli iko wapi.
Akakaa na wanawake na wanaume.
Haya, njoo sasa, njoo sikie kama nilivyokuambieni, ujuzi wa kupinga ya wenzao upo, kuthibitisha yao hawana. Utakuja sikia, unajua msikitini kuna wafungwa msikitini. Unajua Yesu alipoingia alifukuzwa, alipofukuzwa Yerusalemu hakwenda kanisani Galili.
Nashukuru mwalimu, muda wako umeisha.
Time zimeisha eh?
Naam.
Haya, kwa hivyo nafikiri time zimekwisha,
Kiroho kina mdunda huyo, tunaomba dakika ziishe.
Nashukuru mwalimu wangu.
wacha tusubiri dakika 10 10, halafu tukutane hapa. Karibuni.
So nashukuru mwalimu wa Kiislamu ametoa hoja zake. So nakaribisha mwalimu wa Kikristo na dakika 10 kusawazisha, ndio tukaribisha tena mwalimu wa Kiislamu. So mwalimu, karibu.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi naketi pale na mwalimu tunacheka tu kwa sababu mwalimu amejaribu kufundisha lakini hajaonyesha watu.
Naam.
Hasa ile kitu nimesikia kingi mwalimu ni kulalamika. Kwa sababu gani? Wakati mimi nimesimama hapa dakika 20 mwalimu, nimefundisha watu kabisa.
Naam.
Yeye alichokifanya huyu mwalimu amekuja kupitia aya zangu. Mbona hujafundisha watu? Oh, mwalimu alisema sijui akaenda hapa, sijui akaenda. Oh, ufundishe watu, wacha kupitia maandiko yangu bwana. Kama imani yako ni ya kweli, fundisha watu wakuelewe.
Naam.
Lakini kwa sababu umepita mtaa huo, na mimi nitakufuata hivyo hivyo. Maana kama ungenifundisha kipindi cha pili, ningekuja nifundishe bila kufuata. Lakini kwa sababu umebipu bipu na ukaenda kwengine, naanza mahali ambapo amemalizia mwalimu.
Naam. Safi.
Huyo mwalimu amekuja akafanya kosa, tena ni kosa kubwa zaidi ambalo Waislamu mko hapo msikize na muangalie leo hii. Maana mwalimu alipokuwa hapa amekuja akasoma kitabu cha Mathayo 26:39, ikasema Yesu akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli akaomba. Kisha akadai kuanguka kifulifuli ni kuinamisha kichwa chini, akafanya PE hapa. Nilimuona vizuri. Kifulifuli maana yake ni, maana ukisema kuanguka hivyo ndio kusujudu mwalimu, ndio umeingia kabisa. Basi nisaidie na andiko hili 22:18 Qur'an.
22:18.
Kama kuanguka kifulifuli kusujudu ni kuweka kichwa chini, nisaidie na andiko hili, soma.
Inasema hivi 22:18, je huoni ya kuwa Mwenyezi Mungu kinamsujudia kila kilichomo mbinguni na kilichomo ardhini na jua
Je, ndio? Ndio. Sawa. Ndio. Jua Inamsujudia Mwenyezi Mungu, mwezi unamsujudia Mwenyezi Mungu, nyota zinamsujudia Mwenyezi Mungu, hata milima inamsujudia Mwenyezi Mungu na miti.
Na mwezi na nyota na milima na miti.
Sasa ukija hapa utuonyeshe ule mti unasujudu, kama kusujudu ni kupiga kichwa chini, mwalimu.
Vile amefanya.
Ule mti ukija hapo tuonyeshe unasujudu vipi? Anauliza kivipi? Ndio hivyo hivyo atatuonyesha kivipi.
Ana dakika zake 10. Alafu hawajatulia. Kwa nini hawatulii?
Ndio kawaida yao. Yaani nyinyi mnafundisha, tumekaa pale tunasubiri tu tunawasikiza. Wakati nimesimama wewe imeanza kelele kelele. Tulieni. Ya pili mwalimu, kama kuanguka kifulifuli ni kuanguka kuweka kichwa chini.
Naam.
Tena nisaidie na andiko hili, Samueli wa kwanza 17:49, soma.
Inasema 17:49.
Alafu ndio nikuonyeshe makosa ambayo amefanya, usije ukarudia hapa tena. Soma.
Daudi akatia mkono wake mfukoni, akatoa humo jiwe moja, akalitupa kwa kombeo lake, akampiga Mfilisti katika kipaji cha uso.
Daudi alafu sawa, akampiga Mfilisti ambaye ni Goliathi katika kipaji cha uso.
Jiwe hilo likamwingilia kipajini, akaanguka chini kifudifudi.
Alafu sasa kama alipigwa akafa, mwalimu, silimwingia hapa akafa, akaangua kifulifuli. Sasa alipokufa Goliathi alianguka kama amekaa hivi. Huyu ni wapi huyu jamaa? Ya pili mwalimu, kosa ambalo amefanya ni gani?
Naam.
Chukua kitabu kinaitwa Bulughul Marami ukurasa 133.
Ndio hii.
Sikiliza kitu umefanya hapo, usikuje kurudia tena.
Abu Huraira amesimulia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, mmoja wenu
Abi Huraira amesema nini? Mmoja wenu kama mazinge
vile alivyofanya anaposujudu asipige magoti kama apigavyo ngamia,
anaposujudu usifanye hivyo, bali
bali aiweke mikono yake ardhini
kwanza tanguliza mikono yako ardhini kabla.
kabla ya magoti yake
Njoo ujaribu hiyo, kama watu hapa wana ni acrobatic unafanya hapa viwanjani. Hiyo nafikiri imeeleweka mwalimu.
kabisa.
Akaja akasoma andiko vibaya, Isaya 2:2, bila kuelewa jamii.
Anasema majabali mawili
Hapa kuna majabali mawili ya Safa na Marwa.
hakuna.
Ibada ya kusai ni mtume yupi aliyefanya ibada hiyo? Ukija hapo tuletee tena.
Haya, na itakuwa katika siku za mwisho mlima
Soma mwalimu. Sawa. Mlima
wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya milima,
utawekwa imara juu ya milima. Endelea.
na utainuliwa juu ya milima, na mataifa yote watauendea makundi makundi, na mataifa mengi watakwenda na kusema,
Mataifa mengi watakwenda na kusema,
njooni twende mlimani pa Bwana,
njooni twende mlimani pa Bwana.
nyumbani kwa Mungu wa Yakobo.
Kwa hivyo kulingana na Isaya, mlima wa Bwana ni nyumba ya nani?
Ya Mungu wa Yakobo.
Sasa kama nyumba ya Yakobo, nyumba ya Mungu wa Yakobo ndio mlima wa Bwana, hiyo nyumba ya Bwana ni gani? 3:15 kitabu cha Timotheo wa kwanza.
Bali nikikawia mpate kujua jinsi iwapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu iliyo msikiti, iliyo kanisa la Mungu aliye hai.
Iliyo kanisa. Kwa hivyo nyumba ya Bwana ni nini?
Ni kanisa,
Na hiyo ndio Isaya anazungumzia, anasema ni mlima wa Bwana, sio msikiti.
si msikiti.
Na ndio sababu unaona andiko la Qur'an nasema linakuja nawaambia, utaona watu wakiingia katika nyumba ya Mwenyezi Mungu, mwalimu wangu, makundi makundi wataingia huko.
Kanisa la Mungu. Anatuuliza Yesu alisema wapi?
Alafu akasema hivi mwalimu, kwamba wapi hata Yesu aliimba. Huyu sijajua huwa anasoma Biblia akiangalia wapi. Maana kama ukiona mahali Yesu aliimba, je, ndio utaingia kanisani? Mwalimu wangu sijaelewa bwana.
Hatukumuelewa.
Yesu wapi aliimba? 26:30 Mathayo.
Tunasubiri aje aseme alipewa pombe.
Nasubiri hiyo.
Tunasubiri. Haya. Inasema hivi, nao walipokwisha kuimba
Nao huyo ni Yesu na wanafunzi wao walipokwisha kuimba.
wakatoka nje kwenda mlima wa Mizeituni.
Kwa hivyo Yesu alifanya nini?
Aliimba, tunaimba.
Na sisi tunafanya nini? Musa wapi aliimba? 15:1 kitabu cha Exodasi.
Inasema
Nyinyi mnafuata ibada ambayo hamuijui. Ndio maana tukasema ni ibada ya kutunga. Soma.
15:1, ndipo Musa na wana wa Israeli wakamwimbia Bwana wimbo huu.
Ndipo Musa na wana wa Israeli wakamwimbia Bwana wimbo huu. Kwa hivyo Musa alifanya nini mwalimu?
Aliimba.
Lakini Waislamu hawaimbi. Nimekuuliza swali nilipokuja kipindi cha kwanza, hata saa hii bado naweka hiyo pointi hapa. Ukija tuonyeshe ndani ya Qur'ani, mnaambia Waislamu mkiingia msikitini mtoe viatu, na la pili mkiingia msikitini msiimbe. Ututolee hapa
Alafu akasema Yesu aliingia kwa msikiti, dhambi kubwa sana.
sana mwalimu wangu. Yesu Hakuwahi kuingia msikitini, wala mpango wa kuingia msikitini haupo.
Eh.
Maana ukisema kwamba sinagogi ndio msikiti, basi umepinga hata Qur'ani, na tutasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Eh. Eh. Wa inna ilaihi rajiun.
22:40 Qur'ani mwalimu, ndio
Inasema hivi 22:40 ni ndani ya Qur'an.
ndani ya Qur'ani. Alafu tukuja ati sheria hii ni ya Waisraeli. Usikie vitu hujaisikia, soma
Mwalimu, miski hiyo masinagogi ya zamani ilikuwa tofauti na hii ya kwao.
sana sana mwalimu, soma.
Sijui unanielewa? Ama haya, wale ambao wametolewa majumbani mwao pasipo haki, ila kwa kuwa wanasema Mola wetu mlezi Mwenyezi Mungu, na lau kuwa Mwenyezi Mungu hawakingi watu kwa watu, basi hapana shaka zingelivunjwa nyumba za watawa na makanisa na masinagogi na misikiti.
Ndio sawa, ndio ndio sawa, makanisa, masinagogi na misikiti. Kwa hivyo sinagogi na msikiti ni vitu viwili ngapi?
Tofauti.
Lakini kwa kichwa cha mwalimu sinagogi ndio msikiti.
Hatari.
5.
Alafu akasema mwalimu, nimekuelewa. Akasema hivi kwamba Uyahudi ama Uyahudi si dini. Nikashindwa amesoma Biblia ama huwa anakula ugali na miwa, sijaelewa. 1:13 kitabu cha Galatia.
Wagalatia 1:13.
Ndio.
Inasema hivi Galatia.
Ndio mwalimu.
Ninafika kwa haraka. Haya. Galatia 1:13 inasema hivi.
Ndio.
Inasema maana mmesikia habari za mwenendo wangu zamani katika dini ya Kiyahudi.
Sawa. Ndio. Katika dini. Kwa hivyo Uyahudi, kuna dini ambayo inaitwa nini? Uyahudi, ambayo inaitwa kwa Kiingereza Judaism. Kwa hivyo unapozungumza mambo mengine lazima uangalie. Alafu mwalimu akakuja akasema hivi, kwa Mhubiri 5:1. Sikiliza mahali nilimtega na hapo jua na akaingia. Akasema soma reference itakupeleka kwenye Luka. Wapi Luka hapo? Mhubiri 5:1 mwalimu.
Mhubiri 5:1 inasema hivi ndani ya Biblia Takatifu, kitabu kinachosomwa kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio. Kabisa, na hakuna shaka ndani yake.
Jitunze mguu wako uendapo nyumbani kwa Mungu, maana ni heri kukaribia ili usikie kuliko kutoa kafara ya wapumbavu.
Jitunze mguu wako Na akaambia msomaji wake amsomee reference, ndio? Ni reference ngapi zimeandikwa hapo?
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
Sasa yeye alienda kwa moja, alichagua moja.
9. Alichagua.
Sasa na sisi tuchague moja tuone kama itamfaidi.
Sawa.
Methali 15:8 reference iko hapo.
Ndio hii. Imeenda hapo. Yeye alichagua ya kwake.
Wewe ndio umeisha kijana.
Methali 15:3 inasema hivi, hata sisi tuchukue reference hapo.
Ndio. Ndio. Tumechukua reference hapo.
Methali ngapi mwalimu wangu?
15:8.
8 mwalimu. Sadaka ya mtu mbaya ni chukizo kwa Bwana.
Sadaka ya mtu mbaya. Sasa hiyo itakusaidia namna gani hapo? Inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Usiende kwa vitu ambavyo vitakufaidi. Mwalimu wangu, tunaenda kwa vitu ambavyo vitafaidi watu. Alikuja akasema hivi kwamba sheria ya uimbaji ni kwa wana wa Israeli. Sasa alisema hivyo. Sasa tunauliza Qur'ani, Waisraeli kina nani? Hajawahi sikia hiyo. Waisraeli kina nani? Hii ingine umeacha chini.
Mwalimu sijali, wewe toa tu haya.
Ndio hiyo.
Safi.
Ukurasa wa 16.
Inasema mtu,
Na tunaisoma tunaiacha hapo, kuja ulalamika, oh, Wakristo aliandika sijui nini. Soma.
subiri mwalimu wa Kiislamu, subiri. Haya.
So andika ukurasa, nimekuandika ukurasa wa 18.
Ukurasa wa 16 inasema haya, simamisha muda, simamisha pale.
Andika, andika. Soma mwalimu, awe soma, achana nao.
Inasema
Si atakuja kulalamika, tutaiacha hapo hapo, hatuendi nayo.
mtu au watu wowote wacha Mungu wanaitwa Israeli.
Mtu au watu wote wanaitwa nini? Kwa hivyo hiyo ni Qur'ani iko hapo. Ndio unaona anakuja kuangalia ni ya kwetu ama ni ya wapi? Hii Qur'ani sio Biblia. Yaani hawa watu huwa wasomi vitabu kabisa.
Yaani wakati anasema muda umeisha na mwenyekiti hajasema.
Hajazungumza mwalimu wangu. Hapa tunasoma vitabu vyote mwalimu wangu.
Mbona tukifundisha inakuwaje hapa? Sijaelewa.
Sijaelewa mwalimu wangu.
Ama
Muhammad mwenyewe aliimba. Waislamu hawaimbi. Ukurasa.
So wanataka haya.
Hiyo aya uliosoma.
Ni
Mwenyekiti, naomba usiingilie.
Hamna tatizo.
Kwa sababu gani? Kitabu tumekiacha pale, hatuendi nacho. Yeye akija si ataenda kukisoma pale. Mwalimu, tuendelee, wachana nao.
Ningeomba mwalimu wa Kiislamu tuwe na nidhamu kidogo, maana wakati mnafundisha sisi tumetulia.
Unajua akisema kuna watu watakaosema, sio watu, ni yeye. Kwa hivyo wewe tulia, kitabu kiko pale, tutaacha kila kitu hapo. Kama tumedanganya utasema ah, huyo alisoma makosa. Soma mwalimu.
Wapi?
Ukurasa wa 32 maisha ya Mtume Muhammad.
Inasema hivi. Ukurasa 32.
Wewe unafundisha, mimi nimekaa pale, mimi nimetulia na kunywa maji yangu kwa raha zangu, silalamiki. Wewe tu ukitaka kusoma, wewe soma, hakuna mtu atakuzuilia.
Liko wewe soma mwalimu.
Mtume alimwamrisha shairi wake mkubwa kabisa aitwaye Hassan bin Thabiti amsifu kwa nyimbo zilizo nzuri na ndefu.
Amsifu kwa nyimbo iliyo nzuri na ndefu.
Akamsifu kwa beti zilizomo katika nyimbo hizi, na ni hii: laukuwa utu wema.
Ehe. Achia hapo. Kama unapinga huo wimbo hukuimba hivyo, ukuja tuimbie ulimbo namna gani? Maliza hapo chini.
Mtume Muhammad.
Unajua watu wanaangalia, wanaona kuna ujanja unafanyika tu. Watu wanaangalia. Inasema
Mtume alifurahi na nyimbo hii,
Mtume Muhammad alifurahi na nyimbo hii,
akawaachia watu
akawaachia watu waimbe.
waimbe.
Kwa nini Waislamu hamuimbi msikitini? Hiyo ndio pointi tunaangalia, mbona hamuimbi? Maana kama ungeenda hivyo mimi singekufuata huko. Mimi ningekuja nifundishe tu vizuri vizuri watu wapate raha duniani. Daudi aliimba, Musa aliimba, Yesu aliimba, Muhammad amefundisha watu waimbe, lakini nyinyi hamuimbi.
Alafu kwenye masinagogi mwalimu kulikuwa na viti.
Kulikuwa na viti. Mwalimu wangu, hiyo tunakuja nao kipindi cha maswali.
Wacha tutulie.
Akasema hivi, yale majabali ambayo anafanyia ibada ya kusai kwamba ni majabali ambayo kwa sawa, ati hiyo ni ibada iko sawa. Hakuna ibada kama hiyo. Chukua kitabu kinaitwa Vipi Uhiji.
Nimefika.
Hiyo ni vitabu hatujaandika Wakristo, vimeandikwa na Waislamu. Tena tunanunua kwa maduka ya Waislamu, Mwembe Tayari na Isiri. Soma kitabu ukurasa 29.
Kabla ya kuanza kuzunguka Kaaba, ni uzuri kwanza kuliendea Hajar al-Aswad, yaani jiwe jeusi lililoko pembeni ya Kaaba.
Ndio unaendea Hajar Aswad. Ndio hiyo ni ibada ya kutunga. Soma.
Inaendelea ikisema hapo, usogea karibu ikiwa inayokuminika, ukaribia bila ya kumgusa mtu, unaikabili Hajar Aswad, unaweka mkono na bila ya kusema unalibusu mara tatu.
Sawa. Alafu hiyo ni ibada ya kutunga. Mwalimu, enda ukurasa unaofuata, achana na hapo kwanza.
Inasema tena mtu hurudi kwenye Hajar na kuligusa na kulibusu mara tatu na kuligusisha kipaji ya uso mara tatu kama vile mwanzo.
Mtu atarudi kwenye Hajar. Ndio. Kwa hivyo hiyo ni ibada ambayo ni ya kutunga.
Tena utasema Allahu Akbar mara tatu.
Tena utasema Funga hicho kitabu mwalimu. Nafikiri message send.
Wacha tulie pale.
Vitabu vyote ambavyo tunasoma hapa jameni, hatujatunga. Nisomee 42:10 kitabu cha Qur'an.
42:10 inasema ndani ya Qur'an kiweke mambo sawa.
Wewe ukitaka kuona, wewe chukua tu kwa YouTube. Chukua tu YouTube mwalimu wangu. Watu ambao mnasikiza hapa. Chukua tu YouTube, alafu type jina la huyu mwanaume, uone vitu anafanya. Sijasema ni vibaya, anafikisha kaliba yake vile amefundishwa mwalimu wangu.
Naam.
Lakini wewe angalia vitu ambavyo anafanya na vile anafundisha watu. Sasa sisi tunafunua watu wapate kujua ni kitu gani kinaendelea.
Safi.
Soma mwalimu.
Na mkihitilafiana katika jambo lolote,
Waislamu naambia mkihitilafiana katika jambo lolote,
rejeleeni kitabu cha Mwenyezi Mungu na hadithi za Mtume.
alafu piga talibii.
Inasema haya tunaambiwa kila siku na kusikia hakuna.
Haya, muda umeisha mwalimu wangu, naambiwa hivyo.
Nashukuru muda umeisha mwalimu wangu.
Tutakuja kuendelea kutoka hapo.
So mwalimu wa Kikristo amezawazisha. So naomba nikaribishe mwalimu wa Kiislamu dakika 10 kuzawazisha, tuingie kipindi cha maswali. Karibu.
Mwalimu, nimepata hii Qur'an nilikuwa natumia hii hapa ya Ahmadiyya, ambao walikuwa wanasema Yesu alikufa India na gari la mkokoteni wa farasi. Si kama nao wanakubali hawa Waislamu hao. Aligongwa kule India, Kashmir.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tukiingia huko mtakimbia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hebu naomba Muislamu hapo alipo nyoshe mkono wake namna hiyo hapo apige takbir. Takbir.
Allahu akbar. Kabisa.
Unajua wakati nasimama Wakristo wamefurahi sana, kwa sababu wanajua kwamba kilichosimama ni kiboko cha kuwaelimisha. Viboko kweli mtapata. Lakini sasa mimi kabla sijazungumza neno, nilikuwa naomba mwenyekiti wangu dakika moja, sawa, ili Aliaqi afikishe ujumbe, sio kwenye mada. Anataka kuweka mkutano ili Waislamu wajue tunafanya nini, sawa, yasitokee kama atokea sehemu nyingine, sawa. Shehe, tuweke dakika moja, sio nyingi, au ni nyingi jamani? Dakika moja tu, haina shida, haina shida.
Aya, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Na ndugu zetu, amani ya Bwana iwe pamoja nanyi. Nafikiri katika mdahalo kama kawaida kisheria lazima kuwe na mwenyekiti wa Waislamu pia, japokuwa sivyo ilivyofanyika. Katika mdahalo inafaa kuwa na wenye viti wawili. A, B, naona pale kwenye meza kuna mirundo ya vitabu. Sisi Waislamu tulikuwa na uwezo wa kuja na vitabu vya madhehebu yote, lakini tumekuja na Biblia na nini na Qur'ani peke yake. Wenzetu wanasoma vitabu ambavyo kama ile Qur'ani iliyosomwa.
Mwalimu wangu na wale Waislamu wanaoandika, kuna andiko limesomwa, mwalimu akauliza ni aya gani iliyosomwa ili watu waandike. Mwalimu amekataa kutoa hiyo aya. Kwa hiyo amechagua tu yale maandiko machache yanayokufeva imani yake, lakini tunasema kwamba hadi sasa tutamuomba akirudi hapa atupe ile aya aliyosoma ni aya gani ili tuweze kuandika. Ujanja usitumike. Shukran.
Takbir. Hebu hesabu sasa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Waislamu, kwanza namshukuru Mola wangu aliyeniumba kanileta hapa. Cha kwanza naomba niwashukuru kwa mara ya pili hawa wenzetu marafiki zetu wa Kristo walioandaa mkutano huu. Mkutano huu utawafanya Wakristo wajue hiki wanachokifundisha hapa ni cha uongo, wanaofundisha Waislamu ni maneno ya haki. Kwa nini nasema hivyo? Hebu nisomee 15:8 Mathayo. Sikilize Yesu mwenyewe alafu kajifunze.
15:8 Mathayo inasema hivi:
Ndiyo. Sikiliza maneno haya, yani mimi nataka Wakristo mjifundishe kwa Yesu, ili mradi tu wasiwadanganye tena maneno haya. Rudia tena haya hiyo.
watu hawa
Yesu anasema watu hawa,
hawa huniheshimu kwa midomo tu,
ndiyo. Kwanza hawa wanamheshimu Yesu kwa mdomo tu. Kwa nini?
ila mioyo yao iko mbali nami,
Mioyo ya watu hawa kwanza iko mbali na Yesu. Kwa nini?
nao waniabudu bure, nao wananiabudu bure, nao wananiabudu bure,
Nao, hebu rudia tena. Hawajasikia mara mwisho. Ndio. Waislamu takbir. Kwanza hawa wanamwabudu Yesu bure, wakifundisha nini?
wakifundisha
Haya maneno wanasema wao haya ni mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Kwa ndugu zangu katika imani, Wakristo na Waislamu, haya wanasema hawa haya hapa ni mafundisho yaliyoko maagizo ya wanadamu. Hoja ya leo, ibada walizofanya manabii, walifanyaje ibada? Mimi nilitegemea akinyanyuka na kuzungumza atasema Yesu alifanya hivi, Allahu Akbar, au Yesu alipiga magoti, au Yesu alikaa. Yani atufundishe jinsi Yesu alifanya ibada, hata sisi tuingie. Mimi nilifikiria hivyo. Lakini la pili, atueleze nyumba gani ya kufanyia ibada. Aliaki huyu hawezi kusema kanisa kwamba ni nyumba ya kufanya ibada, kwa sababu anajua kuna kipigo ndani yake. Kwa ndugu zangu katika imani, sisi Waislamu tunajiamini kwa ibada, kwa kuwa ibada tunaifanya ni ibada walizofanya nini manabii wote, ndicho tunachokubali. Lakini sasa ikiwa wao wanatuambia kwamba Waislamu wanainama, si wanafanyaje? Kuna vitu vingi amezungumza, kuimba, Muhammad kaimba. Haya maneno Muhammad kaimba umeyapata wapi bwana? Hata kuchomekea. Unachukua Qur'ani Al-Ahmadiyya ukafanya ndo kigezo kutangaza imani yako. We vipi?
Mwalimu, tena ya Ahmadiyya waliosema Yesu alifia India Kashmiri kugongwa na gari la mkokoteni wa farasi akazikwa huko.
Naam. Tena mkokote jamani. Waislamu takbir.
Sijui kama pia wataamini haya maneno hapo ndani.
Naam. Sasa mimi naomba tuwachunguze kidogo. Baada ya kuwa wao wanaitumia sana Qur'ani, hebu tuwachunguze hizi ibada wanazofanya kanisani, wanapata hasara au faida? 11 11 17 nani Matendo ya Mitume. Soma haraka haraka. Au Wakorintho wa kwanza
Wakorintho wa kwanza 11:18
11:17, Wakorintho wa kwanza. Soma haraka haraka. Ndio.
inasema Wakorintho wa kwanza,
Sikiliza maneno haya kwamba haya wanaambia kanisani. Soma hiyo.
inasema Wakorintho wa kwanza 11:17, lakini katika kuagiza haya si wasifu
Ndio. Aha. Ndio. Yes, Paulo anasema lakini katika kuagiza haya mimi siyasifu. Kwa nini?
ya kwamba mnakusanyika
Ya kwamba mnakusanyika.
si kwa faida bali kwa hasara.
Subiri, hawa mnaambiwa na Bwana Paulo, mnapokusanyika kwanza si kwa faida bali kwa hasara. Wapi wanapokusanyika?
Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani, kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani, nasikia kuna faraka kwenu.
Rudia tena. Ndiyo. Subiri, Paulo anasema mnapokusanyika kanisani kwanza kuna faraka kwenu. Maliza haya.
Nami nusu na sadiki,
Paulo anasema mwanzo anasadiki, kwa maana
kwa maana lazima kuwepo na uzushi kwenu.
subiri, ikiwa mnakusanyika kanisani si kwa faida bali kwa hasara. Humo kanisani kuna nani? 2:12 Ufunuo wa Yohana. Soma haraka haraka.
2:12 Ufunuo Yohana inasema
Ndiyo.
kwa malaika wa kanisa liliyoko Pergamo andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili, na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani.
Aha. Sawa. Ndiyo. Rudia tena.
Na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani.
Ndiyo. Aha. Waislamu hawawezi kwenda kanisani kwa sababu kanisani ndipo kiti cha enzi shetani makazi yake, na ndio maana mnapokwenda kanisani si kwa faida bali kwa hasara. Waislamu takbiri.
Allahu.
Kwa ndugu zangu katika imani, tunachotaka sisi, hoja ya leo, ibada za manabii wa Kristo. Yesu amewafundishaje katika ibada? Ukituambia kuimba, zipo aya za kuimba? Hakuna. Nisomee 8:3 Amosi. Soma haraka haraka hiyo.
8:3 Amos.
Ndiyo, sikiliza kiboko hicho.
Tena nyimbo za hekaluni,
Hakuna. Dakika 5 bado.
tena nyimbo za hekaluni zitakuwa vilio siku ile, asema Bwana Mungu.
Tena nyimbo za hekaluni. Biblia inasema kila anayeimba Mungu atampiga mkongoto siku ya Kiyama. Maliza haya.
Mizoga itakuwa kila upande, imetapakaa kila upande.
Ndiyo. Aha.
Ngoja nilikuwa sijaifungua ni
Ifungua vizuri kwanza upate kipondo. Yaani nyie kwanza kazi yenu kuwapiga vipondo, alafu tunawafundisha.
Amos.
Maana hamuelewi.
Amos amebomoa.
Kwanza mpigo bakora, alafu ndo mueleze. Maana Mazinga alivyonyanyuka ameelewesha vizuri. Ungekuwa umeshamaliza mada. Hawa kwanza wapigwe bakora.
Mwalimu
Soma haraka haraka hiyo.
10 sasa.
Haya, soma.
Nami nitazigeuza sikukuu zenu kuwa maombolezo, na nyimbo zenu zote, na nyimbo zenu zote kuwa vilio, na nyimbo zenu zote kuwa vilio.
Ndio. Ndio. Rudia tena. Maskini ya Mungu. Yaani kuna watu najua wametengwa kwa ajili ya kwaya. Jamani, wahurumieni, watapigwa.
Nami nitafanya nami nitatia nguo za magunia katika viuno vyote, ili wapate kuungua vizuri.
Ndio. Maskini ya Mungu.
Nguo za magunia.
Ni watu gani hawa sasa wanawadanganya? Unajua haya, maliza haya.
Ngoja nimalize mwalimu. Na watakuwa na upaa kipara kama cha yule ndugu yetu pale
Maskini ya Mungu. Yaani kwanza mtakatoa upara Mungu alivyokuwa hasira na nyie.
katika vichwa vyao, watakuwa na upara katika vichwa vyao.
Maliza.
Nami nitayafanya hayo kuwa kama maombolezo kwa ajili ya mwana pekee.
Ndio. Subiri sasa. Ikiwa Mungu anasema atawaadhibu
Kwa ajili ya mwana pekee, wanasema Yesu wanamwimbia.
kwa ajili ya mwana pekee, wanaowadanganya ni wakina nani? Unajua mimi si walaumu nyie. Hawa wanawadanganya. Yaani hawa ukweli wanaojua. Hata pasta wenu anajua ukweli kwamba wanachokifanya ni kibaya. Sasa ni wakina nani wanawadanganya? 56, 56, 56 Yeremia. Soma haraka haraka.
56 Yeremia inasema kwa wale wanaoandika, watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea,
Ndio. Maliza haya. Mungu analalamika, watu wangu mmekuwa kondoo mliyepotea.
wachungaji wao.
Yaani nyinyi wachungaji nyinyi.
Hebu wachungaji wote wanyanyue mkono.
Subutu.
Wachungaji wa kanisa nyanyueni mkono.
Subutu.
Bwana wanyanyui.
Subutu.
Wachungaji mkono juu.
Mchungaji yule pale, mchungaji huyo hapo, mchungaji si unyanyue tu mkono.
Hawapo, wamekimbia, wamekufa. Wachungaji wao, wachungaji wao
Wachungaji ndio.
wamewapoteza.
Takbir.
Allahu Akbar.
Kwa hiyo wachungaji wanaopoteza watu kwa haki, yaani maana yake ukweli hawaambii. Sasa tuwafundishe watu Waislamu.
Mzee wa nyundo huyo.
Unajua hawa bila kupigwa bakora hawezi kuelewa. Wanapigwa bakora kwanza afu ndo wanafundishwa. Ila mimi naomba niwashauri wa Kristo, si kila utakaloambiwa ulikubaliana nalo. Pana, unapoambiwa jambo lazima ulitafakari, upime la ukweli au la uongo. Hawa wakiwaambia Yesu aliingia kanisani, wakupe andiko. Wakikwambia Yesu ni Mkristo, wakupe andiko. Dini yake Kristo, wakupe andiko. Wasikupelekeshe kama mshumaa ukiwashwa unawaka. Hapana, lazima utafute ukweli uko wapi. Ukitafuta ukweli utafanikiwa. Mfano Biblia, mashehe inatambua au haiwatambui? Nisomee 5:17 kwanza, Nehemia, tuanzie hapo.
Nehemia 5:17 Nehemia inasema hivi, Nehemia 5:17 inasema
Ndio. Aha. Ndiyo. Nenda haraka haraka. Aha.
nimeiona 5:17 hii hapa.
Ndiyo. Nenda haraka haraka kidogo.
Pamoja na hayo wakawako mezani pangu katika Wayahudi na mashehe.
Pamoja na hayo. Sawa. Ndiyo. Rudia tena.
Pamoja na hayo wakaweko mezani pangu katika Wayahudi na mashehe na mashehe watu 150 zaidi ya wale waliotujia kutoka kwa makafiri waliotuzunguka.
Sawa. Aha. Ndiyo. Aha. Ndiyo. Yaani mimi nataka nirudi kanisani, ila tu andiko moja.
12:40.
Subiri kabla 12. Wapi Yesu alienda kanisani hata kuambia ni Wakristo mambo?
Poa.
Ila tu
12:40.
subiri kwanza, kama Yesu kweli ndiye mnaifuata imani yake, mimi nataka andiko moja tu, Yesu anaingia kanisani mambo.
Dakika. Kama Bwana asifiwe.
Ukilipata hilo tu, hii na hilo unabatizwa.
12:40.
Haya, soma.
Ndivyo walivyosimama mikutano miwili yao walioshukuru
Ndivyo. Sawa. Ndio. Aha.
nyumbani mwa Mungu,
Takbir.
Nashukuru mwalimu, muda wako umeisha.
na mimi na nusu ya mashehe.
Subiri.
Tunataka kuingia katika kipindi cha maswali. Muda wako umeisha mwalimu wangu.
Nilijua tu.
Muda wako umeisha mwalimu wangu.
Yaani unajua hizi pressure za Wakristo hazitokwisha mpaka mwende motoni. Kubeli kuwa Waislamu.
Nashukuru mwalimu wangu. So tunataka kuingia katika kipindi cha maswali, na siku ya leo ni Waislamu wanaanza kuuliza swali. Ni sawa, Wakristo ndio wataanza kuuliza swali. So ni wakati wa maswali, tuna dakika 2 kuuliza maswali, na ni Wakristo wanauliza walimu wa Kiislamu maswali kuhusiana na mada ya siku ya leo. So watu ambao walikuwa wamehudhuria, Wakristo kwa Waislamu.
Kuna swali katika swali langu linaelekea kwa Uislamu. Hapana, swali tu linaeleweka kidogo. Je, Waislamu wanasema kwamba Yesu alikuwa Muislamu mwenzao, huwa anasema hivyo. Anasema pia Musa, Daudi, Ibrahimu na manabii walikuwa Waislamu wenzao. So swali langu ni je, Uislamu wanafanya ibada katika Maka. Je, ni wapi Yesu, Musa, Daudi, Ibrahimu walifanya ibada katika Maka? Ikipatikana walienda Maka, tunasilimu.
Nashukuru maana Mkristo ameuliza mwalimu wa Kiislamu swali na uhakika ameelewa swali. Una dakika 5 kujibu swali mwalimu wa Kiislamu. Karibu.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kili kakangu ameuliza swali, ningependa kulirudia. Kasema kwamba Waislamu wanadai Yesu ni Muislamu mwenzao, Musa, Daudi na wengine, na tunaona kwamba Waislamu wanafanya ibada Maka. Wapi aya Yesu, Musa na wengine walienda Maka? Si ndio hivyo ameuliza? Sasa Waislamu, nafikiri hili swala nyinyi yote mmeelewa kwamba Waislamu ndio wanaofanya ibada Maka.
Sisi, mimi kwanza Maka sijawahi kwenda, mimi nafanya ibada hapa. Kwa nini? 72:18, wa anna almasajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada. 72:18 Qur'an. Kwanza nikuweke sawa, halafu sasa niko kuna Waislamu wanaoishi Maka wanafanya ibada Maka, kuna wale wako Huruma wanafanya ibada Huruma. Labda ungeuliza ni lini basi siku moja Yesu alifunga safari naye akaenda hija kule Maka, at least.
Na kwa hakika misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu.
Haya, sasa tukishakuwa misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu, si wa Maka peke yake, yote ni ya Mungu. 24:35 Qur'ani hiyo hiyo 35 Qur'ani.
24:35 inasema hivi.
Hilo ndio jawabu kwa nini Yesu hakwenda Maka, Daudi hakwenda Maka na nani hakwenda Maka. Jawabu ndio hili sasa.
24
24:35.
inasema Bismillahirrahmanirrahim.
Na
Mwenyezi Mungu ni nuru ya mbingu na ardhi.
na waonekane katika kusali nyakati tano.
36.
36.
Bismillahirrahmanirrahim.
Naam.
Waonekane kwa kusali nyakati tano katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu,
Subiri, katika nyumba ambazo au katika nyumba ambayo, ili iwe Maka peke yake.
katika nyumba
Kwa hivyo Maka ni msikiti mmoja, lakini misikiti yote kwa kuwa ni ya Mungu, unafanya ibada popote pale.
ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe, na humo litajwe jina lake, yani misikiti.
Yani misikiti. Kwa hivyo walioko Maka watafanya ibada Maka, walioko Israeli kuna msikiti Israeli watafanya, tulioko hapa tutafanya. Si lazima niliyoko hapa adhuhuri ikifika nikaswalie Maka. Kwa hivyo kama ni Yesu hakulazimishwa na Mungu, bwana wewe hizi swala hizi lazima ukaswalie Maka, safiri kutoka Palestina mpaka Israeli kaswalie. Daudi hajaambiwa na Mungu lazima hapa Palestina utoke ukaswalie Maka. Pale pale ulipo kuna msikiti unamsujudia Mwenyezi Mungu, unaabudu. Waislamu, nimejibika ama bado? Nimejibu ama bado? Wapi aya Yesu aliingia kanisani, ili tujue kwamba ibada yenu mnaoifanya huko iko na inaongozwa na manabii, inaongozwa na Yesu. Aya gani? Wacha kufunga macho, wacha kukaa wanawake na wanaume, wacha sijui kuimba. Kuimba ilikuwa ni sheria kwa wana wa Israeli peke yao, lakini wacha hata hiyo kuimba, kuingia tu kanisani kwanza ndo mengine yaje. Wapi Yesu aliingia? Mimi nimetoa aya, Yesu alienda msikitini. Ndugu akasema Qur'ani 22:40 baruani, isome. Isome 22:40 baruani.
22:40 baruani.
Isome pale sinagogi na msikiti, hebu isome nimfasirie ndugu, hiyo hata sio point. Harakisha basi.
22:40 inasema 22 baruani.
Qur'ani. Harakisha.
22:40 hapa. Nimeiona mwalimu, nimeiona. Inasema wale ambao wametolewa majumbani mwao pasipo haki, ila kuwa wanasema Mola wetu ni mlezi, Mola wetu mlezi ni Mwenyezi Mungu.
Naam. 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 Naam.
Na lau kuwa Mwenyezi Mungu hakuwakinga watu kwa watu, basi hapana shaka zingelivunjwa nyumba za watawa
Nyumba za watawa, yani wacha Mungu, na makanisa angevunja, na masinagogi ni Kiyahudi, misikiti ni Kiswahili.
na makanisa na masinagogi na misikiti ambamo ndani yake jina la Mungu
Subiri, akasema sinagogi na msikiti ni vitu tofauti.
tofauti.
Sasa sinagogi ni lugha gani? Kiebrania. Tafsiri yake Kiswahili ni nini?
Msikiti
Ingekuwa msikiti, sinagogi ni kitu mbali na msikiti, basi hii neno sinagogi hapa, wewe mwenyewe ungesema sinagogi maana yake si msikiti, ni kitu kadhaa. Ukatupatia tafsiri kutoka katika kitabu chochote kwamba sinagogi tafsiri yake ni kadhaa kadhaa, msikiti ni kitu kingine, lakini sinagogi tafsiri yake ni kadhaa.
kwa sababu tupata tafsiri kwenye Biblia.
Sasa Biblia yenyewe inasema sinagogi ni nini?
Biblia inasema hivi, maneno magumu.
Msinagogi ni
Sinagogi maana yake ni msikiti wa Wayahudi,
ni sema sinagogi, sema sinagogi ni Kiebrania tu, huyo kataja Kiebrania, fasiri Kiswahili. Kwa hivyo bado sinagogi inabaki ni msikiti
na waliofasiri wameongozwa na Roho
wa Mungu. Wapi aya Yesu aliingia kwenye jengo linaloitwa kanisa?
Hapo sasa imeumana.
Aya gani? Tunasubiri.
Haya, wanakuangalia.
Njooni mseme se kanisa, oh, sijui ni mwili wako, sijui ni roho, sijui ni kusanyiko. We njoo pita hizo nyanja usikie kitakachotokea. Mimi sina haraka.
Onyango anakuangalia tu.
Dakika zangu bado kwani sinasikia ilikuwa ni 5 ndio zimebaki.
Sekunde 30.
Alafu mwenyekiti ni mtu mzuri. Huyu akisilimu ataitwa Bilal.
Na Onyango akisilimu tutamhitaji.
Okay. Haya sawa. Niambia, unajua huyu mwenyekiti anatumia haki. Ndio nasema zimebaki sekunde 30. 5 ndio hizi sasa zinaisha. Ni 3.
Sekunde zako zimeisha.
Asante. Kwa hivyo nafikiri swali kuuliza ni dakika 2, si ndio?
Naam.
Jibu dakika 5.
Kujibu ni dakika 5 na ndio hivi kujibu nimemaliza.
Haya.
Sasa imebaki dakika 2 za kuuliza, si ndio hivyo?
Naam.
Si ni haki ndio hivyo? Asante. Waislamu takbir. Mimi nauliza swali dogo tu, hata dakika 2 ni nyingi. Luka 4:16.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi.
Ndio. Ndio. Hey. Kwa hiyo Yesu alikuwa anaingia wapi?
Katika sinagogi
Haya, 1:16 Marko.
kama ilivyokuwa desturi yake.
16 Marko.
1:16
Waje waseme, oh, sinagogi kuna wafungwa, sijui Yesu alifukuzwa, sijui akaenda, njoo tunakungoja.
inasema, naye alipokuwa akipita kando ya bahari ya Galilaya, akamwona Simeoni na Andrea nduguye wakitupa jarifa baharini, kwa maana walikuwa wavuvi.
Naam. Safi. Naam. Ni kweli.
Yesu akawaambia, njooni mnifuate, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu.
Njooni. Ni kweli.
Mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata Yesu.
Naam.
Akaendelea mbele kidogo, akamwona Yakobo wa Zebedayo na Yohana nduguye, nao pia walikuwa chomboni wakitengeneza nyavu zao.
Naam. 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 Naam.
Mara akawaita, wakamwacha baba yao wa Zebedayo ndani ya chombo pamoja na watu wa mshahara.
Safi.
Wakaenda wakamfuata, wakashika njia mpaka Kapernaumu.
Naam. Walipofika walifanyeje?
Walipofika Kapernaumu, mara siku ya Sabato wakaingia katika
Ehe. Hey. Wafanyaje? Katika sinagogi. Sinagogi ni nini? Msikiti wa Wayahudi.
msikiti wa Wayahudi.
Sasa utakuja kuta ati Wayahudi ni msikiti wa Wayahudi, si wa Waislamu, kwa sababu hoja imeshindikana.
Hakuna kujitetea, swali
Wapi aya? Wakristo nyote Nairobi mzima, Yesu aliingia kwenye jengo linaloitwa kanisa ili akifanya ibada hapo tujue mliona na nyinyi mkajifunza aya gani.
ili awafanye ibada hapo,
Hata siendi kwa nyimbo, siendi kwa kufunga macho, huko bado naja kuingia kwanza kanisani iko wapi? Basi angalau aingie, hata asiende kufundisha, angalau aingie achungulie, jamani, mpo humu ndani, nimekuja sasa, basi njoni saa 8, nendeni mkanywe chai mje saa 8 nitakufundisha. Ndani ya kanisa wapi?
ama ingie tuaseme fumbeni macho tuombe.
Tunataka andiko moja, Yesu aliingia kwenye jengo linaloitwa kanisa.
Dakika 2 mwalimu zimeisha, na na uhakika mwalimu wa Kikristo ameelewa swali lako.
Asante sana, asante sana.
Karibu mwalimu wa Kikristo.
Ngoja tusikie sasa, kanisa si jengo, ni mwili wako. Tunakuja bado sabuni sasa, utaoshwa na sabuni.
Haya, swali lako rahisi ni kama kwenda police station kuuliza kama kuna tear gas.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Kwanza, kitu cha kwanza, huyu bwana huyu mwalimu huyu Mazinge huyu ni mjanja sana huyu.
Weka viraka viraka viraka.
Ameanza kupiga simu ndio asikie kitu nasema.
Wewe sikia.
Kwa sababu mwalimu, tuliposoma Qur'ani tafsiri ya Ahmadiyya ukurasa wa 16, aliinuka hapa na mbwembwe anasema aya gani?
Ehe.
Si alisema hivyo?
Nilimusikia kabisa.
Si alisema hivyo? Saa hii amekuja akasema tafsiri ya sinagogi nyuma ya Biblia.
Ehe.
Alitoa aya
Ah, kutoa haya.
huyu huyu.
Huyo.
Na hakuna simu anapigiwa, mjanja sana huyu. Kwa hivyo huyu jamaa lazima ni mtu wa kuhurumiwa mwalimu, kwa sababu swali lake ambalo ameuliza ni swali mboga kabisa.
Kabisa. Sana.
Ameuliza hivi, wapi aya? Na kwanza huyu hakujibu swali la mwalimu, maana mwalimu alimuuliza swali, yeye akakuja akageuza.
Akabandika bandika vitu hapo.
Huyu mwalimu swali alikuuliza, si ndio umejibu? Ameuliza wapi aya? Yesu aliingia wapi? Si ndio umeuliza eh?
Kanisani ndiye ameuliza.
Aya, subiri hapo usikie. Swali lako ni nyepesi sana, hufai kuuliza maswali kama hayo hapa.
Haya. Alafu mwapatie maji wakunywe.
Maana kitu cha kwanza mwalimu, Yesu Kristo hawezi akazungumzia kanisa na akose kuingia humo.
Naam. Safi.
Kwa sababu gani? 16 18 Mathayo.
Ngapi? Inasema Biblia Takatifu.
Na mtulie, na mtulie. Tulia. Alafu nakuja kwako na Shehe. Soma mwalimu.
Inasema, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
Na juu ya mwamba huu sasa atajenga na akose kuingia. Huyu wa wapi huyu?
Haya, wacha tuwapatie aya sasa. Ameingia, wacha watulie kwanza.
Sasa unajua wanapiga kelele, hawataki kusikia, wanataka watu wasikie. Oh, takbiri! Hiyo takbiri usizungumze. Ukurasa wa 102 tafsiri inaitwa Bulughul Maram mwalimu.
Nimefika. Abu Huraira ameshuhudia Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kusabihi
Amesema kusabia ni kusema subhanallah.
ni kwa wanaume
Wanaume ndio mnapaswa mseme hivyo. Alafu na kupiga takbiri.
na kupiga takbir ni kwa wanawake.
Sasa sijaelewa hapa inakuwaje hapa. Sijajua. Kitabu kiko pale.
Haya,
Haya, hiyo ni dosi baada mmeinterrupt muda wangu.
anarusharusha mkono kama mtu anacheza taarabu.
Ndio maana unajua ameingia kwa muda wangu. Sasa naendelea na mada mwalimu.
Haya,
Jambo la pili, Yesu anasema atajenga nini mwalimu?
kanisa
Na kama atalijenga kanisa, atakosa kuingia? Hapo ndio kuna swali, si ndio?
hapo sawa
Sasa kanisa ni kitu gani?
sawa.
Huyu mwalimu mjanja huyu. Kanisa ni kitu gani?
Naam,
Nisomee Wakolosai 4:15.
naam. Wakolosai 4:15, Biblia Takatifu, pumzi ya Mungu inasema hivi 15, wasalimu ndugu walioko Laodikia na Nimfa na kanisa
Ndio. Inasema nini? Alafu sawa, usikie na kanisa.
lililo katika nyumba yake.
Kwa hivyo kanisa liko ndani ya nini?
Nyumba.
Kanisa ni mkusanyiko wa watakatifu, sio Waislamu. Mkusanyiko wa watakatifu. Sasa swali, katika hiyo mkusanyiko Yesu amewahi ingia? 18:20.
Inasema Mathayo, kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao.
Njoo upinge, kwa kuwa ndio sawa. Takbiri Waislamu. Angalia,
Kufa mende. Mahali wamekusanyika, Yesu anakuja hapo.
Yesu yuko hapo, sio mahali pengine. Alafu mwalimu huyu akakuja akasema kwamba ni dhehebu la Ahmadiyya, kwa hivyo hao sio Waislamu, lakini wacha nisiende huko. Akasema hivi, mashehe wametajwa ndani ya Biblia, na mimi sijakataa, ama nilikataa mwalimu?
Hatukukataa.
Amesema mimi nikasimama pale nikamsikiliza. Sasa kwa nini wametajwa? Nehemia 13:10 mwalimu soma.
Nehemia 13:10 inasema aya, Nehemia 13 aya yake ni ya 10.
Ndiyo mashehe hao wanatajwa. 10. Soma mwalimu.
Msaidieni huyo Bwana. Inasema tena, nikaona ya kwamba Walawii hawakupewa sehemu zao, basi wakakimbia Walawii na waimbaji
Sawa. Walawi wakakimbia na waimbaji. Kwa nini?
waliofanya kazi, kila mtu shambani kwake.
Sawa. Ndiyo.
Ndipo
Ndipo nabii Nehemia.
nikagombana na mashehe.
Kwa hiyo Nehemia aligombana kina nani?
Mashehe
Kwa sababu alikula pesa ya kwaya. Rudisheni pesa ya kwaya watu.
ndio sababu hawaibi.
Ndio maana msikitini hakuna kwaya. Pesa ya kwaya mashehe walikula. Kwa hivyo kutajwa sio hoja. Hata shetani ametajwa, sasa tumfuate. Inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Uislamu tokeni huko, huko mnapotea kabisa.
Yule bwana anasema tunaenda motoni, yule yule amejishika, woi, anajihurumia huyo.
Nikumhurumia tu aliko hapo.
Wacha tumhurumie, ametoka Tanzania, hapa ni Kenya. Haya.
Amesema mwalimu kwamba msikiti kwanza, huyu wakati amesoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza 11:17 eti kanisani kuna faraka.
Bwana.
Sasa ulikuwa unatusomea ndio tutoke huko tuingie msikitini. Mkristo uko hapo usikie. Usithubutu kuingia msikitini. Kwa sababu gani? Mayunga ukurasa wa 495 soma.
495 ndani ya Mayunga.
Hiyo ndio vita wameanza kelele.
Hata sisi si alikuwa anasema vimondo. Sasa tulia.
Alikuwa anazungumza na mimi. Alikuwa anasema ama bwana mpaka wapigwe viboko.
Yaani mkuu.
Sasa tuliopigwe viboko taratibu.
Hata wewe tulia. 400 inasema hivi.
95.
Inasema nafasi ya msikiti katika jamii.
Nafasi ya msikiti katika jamii. Hata huu unaona uko hapa, uko na nafasi yake.
Hapo chini inasema misikiti ni makao ya harakati za Kiislamu, kitovu cha misikiti na miharabu.
Gani? Sawa.
Na miharabu maana yake ni
Mihirabu maana yake ni mahali pa vita.
mahali pa vita na mapambano.
Sasa unataka twende huko tukapigwe? Mimi siwezi enda huko mwalimu. Mimi nabaki kanisani. Kwa sababu gani? 12:23 Waebrania.
Waebrania inasema 12
Hapo ndipo mimi nabaki. Siwezi enda msikitini.
12:25
Ati leo upate kasida kwa msikitini. Allahu akbar.
T
Allahu akbar. Nitakuwa nimepotea akili. Soma mwalimu.
ukifanya PE inasema mkutano mkuu Na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni.
Sawa. Mkutano mkuu Na kanisa walio. Kwa hivyo wenye wako kanisani majina yao yameandikwa wapi?
Mbinguni
Japo tuletee wenye wako msikitini majina yako yameandikwa mbinguni.
kunyeshe mvua ya mawe.
Ndio unajua unadandia kitu ambao hujui. Yaani Uislamu mwalimu wangu, unajua ukipinga vitu yaani mimi saa zingine naishiwa na maneno ya kuzungumza kwa sababu ya maana hawajielewi.
Anasema msikiti na msikiti, sinagogi ni msikiti huyu. Na huko kwao mwalimu wangu sijui unanielewa.
Hebu soma 22:40 tena kitabu cha Baruani.
Luka ama wapi?
Baruani.
Marwani 22. Ameweka kiraka hapo.
Ati anajaribu kukosoa maneno ya shehe. Huyu ana huyu.
Anaweka viraka wale ambao wametolewa majumbani mwao pasipo haki,
Ati anajaribu. Na huyu amekubaliwa na dunia nzima, Waislamu dunia nzima. Huyu ambaye ametafsiri Qur'an, soma.
ila kwa wanaosema Mola wetu mlezi Mwenyezi Mungu, na lau kuwa Mwenyezi Mungu hawakingi watu kwa watu, basi hapana shaka zingelivunjwa nyumba za watawa,
Ndio. Hapana shaka zingelivunja nyumba za watawa.
koma, na makanisa,
Makanisa pia angelivunjwa.
koma, na masinagogi,
Masinagogi pia angelivunjwa.
koma, na misikiti.
Alafu akakuja akasema ati ndio kwa sababu hata alikuwa anacheka, maana alikuwa anajua anadanganya.
Anaweka kiraka
22:72 Qur'ani.
22:72 ndani ya Qur'an.
Wanafanya mazoezi kiwanjani cha vita. Hapa ndio umepata.
Hapo.
Wewe subiri. Soma mwalimu.
Kuitisha tear gas utapewa mingi kwa police station. Haya. 22 ngapi?
72.
22:72.
72 22 mwalimu.
Mwalimu wangu 72.
22:72 mwalimu, achana nayo. Maana naona mwenyekiti ndio hivyo.
Haya.
Lakini tuta muda wangu wa kuuliza swali. Maana huyu ameuliza na ni mwalimu. Huyu ameuliza ni mwalimu. Kwa hivyo hatutaenda nje.
Mwalimu wangu, muda wako umeisha.
Sawa sawa mwalimu wangu.
Dakika mbili za kuuliza swali.
Nauliza swali.
Naam.
Haya.
Swali langu mwalimu.
Naam.
Swali langu halitaki kwenda juu ama kukimbia wapi ama kwenda wapi.
Naam.
Muhammadi amefundisha nini? Bulughul Alula al-Marijani ukurasa 179 hadithi ya 325. Kitabu cha hadithi kile.
Hadithi zenu hizi tu.
Anauliza kitabu gani? Na nimenunua Mwembe Tayari. Huyu bwana anajua maduka hayo. Anajifanya hapa juu ya kitabu gani? Anajua Mwembe Tayari. Pale fire station hapo nyuma inaitwa Adam Traders. Kanunua hapo. Yaani mnaandika vitabu na msomi. Nyinyi wapi nyinyi watu? Nyinyi mkitaka bebeni vitabu vyote mlete hapa. Leteni katekisimu, leteni vyote, hatutalalamika.
Alafu anasema waliwacha nini kilikuzuia?
Ni hapo na umekuja na gari. Sasa ulikuwa unachoma mafuta nini? Soma mwalimu.
Haya, inasema hadithi ya Anas bin Malik radhiyallahu anhu kutoka kwa Said bin Yazid al-Ahzi amesema hivi: nilimuuliza Anas bin Malik, hivi Mtume SAW alisali huku amevaa viatu vyake?
Ndio. Ndio. Hivi. Sawa. Sawa.
Akanijibu ndiyo.
Mimi nauliza swali langu hapa. Na usikilize vizuri. Mimi sijauliza kuja anza kupapasa papasa kule, hapana. Ujibu swali langu vile nakuuliza mwalimu. Ninauliza swali langu hivi. Maana Muhammad alisali amevaa viatu. Katika Qur'ani kutoka Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas, wapi Waislamu mmeambiwa mkiingia msikitini, sio kitandani, mkiingia msikitini mvue viatu ndio mfanye sala?
Hatari.
Nafikiri nimeeleweka vizuri. Nisiulize kitunguu jibu nyanya.
Akuja kuweka viraka hapo.
Mimi nakusubiria. Unajua watu wanakusikiliza, watu watajua tu umepiga kando umeenda zako. Maana kitu umeulizwa, soma 22:72 Qur'ani.
Haya.
Muda wangu bado uko, mwenyekiti ataangalia bado upo.
22:72 ni ndani ya Qur'an. Inasema hivi.
Wewe tingiza vidole vidole alafu ukose kutolea msikitini. Wapi mmeambiwa mvue viatu? Mnapoingia huko soma.
Inasema 22:72.
Ndio. Tanibi.
Wako katika hatari kubwa kabisa Waislamu wanapoambiwa Mungu amesema hivi
Wakina nani? Wanapoambiwa Mungu amesema hivi au mtume amesema hivi, Waislamu wacheni hayo.
au Mtume amesema hivi, basi wacheni hayo mlioyaona, mliowakuta nayo wazee wenu na masharifu wenu
Tunaambiwa achaneni hiyo, fuateni ile Mungu amesema.
na mashehe wenu.
Muhammadi ameswali na viatu. Wapi mmeambiwa katika Qur'ani mkiingia msikitini mvue viatu mwache nje? Na sijauliza Musa.
Muda umeisha mwalimu wangu.
Haya.
Nashukuru na na uhakika mwalimu wa Kiislamu umeelewa swali. So karibu sana uweze kujibu swali ambao mwalimu wa Kikristo amekuuliza, maana muda unazidi kuyoyoma. Mwalimu wa Kiislamu, muda unazidi kuyoyoma.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza wacha nitangaze ushindi kwa Waislamu. Waislamu takbir, takbir! Nimeuliza swali nilipokuja hapa, wapi aya Yesu aliingia kwenye jengo linaloitwa kanisa kama wanavyoingia wao? Maskini ya Mungu alipokuja hapa akasema wawili watatu wanapokusanyika Yesu yuko ndani. Kwa hivyo hiyo ndiyo kanisa. Kwa hivyo amerudi pale pale kwamba mkusanyiko wa watu ndiyo nini? Kanisa. Kwa hivyo kwa kuwa Yesu alihubiri akiingia ndani ya mikusanyiko ya watu, alikuwa kanisani. Ndiyo mantiki ya ngoja nikutie shule, nafikiri hutarudia tena. Timotheo wa kwanza 3:14. Wewe hutujui sisi, unatuona hapa tu.
Timotheo wa kwanza
3:14 unakurudisha shule.
inasema hivi,
Ehe,
na kuandikia hayo nikitaraji kuja kwako hivi karibuni, lakini nikikawia upate kujua jinsi iwapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu.
safi ndiyo. Lakini nikikawia ufanye kujua iwapasavyo watu, alivyodai kwamba kanisa ni mkusanyiko wa watu. Kwa hivyo iwapasavyo watu ambao ndio kanisa kwa mantiki yake. Endelea.
Kuenenda katika nyumba ya Mungu ambayo ndio kanisa
Kwa hivyo hawa watu ambao ni kanisa inawapaswa na inawalazimu waende katika nyumba ya Mungu iliyo.
iliyo kanisa la Mungu.
Kwa hiyo kwa mujibu wa Paulo anarudi anafafanua kwamba hawa watu ambao yukadai ndio kanisa inawapasa waende katika nyumba iitwayo kanisa. Kwa hivyo bado kanisa ni nyumba, na kama kanisa ni watu, ni mkusanyiko wa watu. Sasa mi nauliza, hii kanisa nyumba, lini Yesu aliingia? Aya gani?
Hatutaki mkusanyiko,
Hataki mkusanyiko. Hata kwenye basi ni mkusanyiko, hata baa pia ni mkusanyiko.
hata baa pia
Wapi aya Yesu aliingia kwenye nyumba, jengo linaloitwa kanisa? Ametoa?
hajatoa,
Ametoa? Amekuja ho, sikiliza, sisi Waislamu, Yesu aliingia kwenye nyumba inayoitwa msikiti, 4:16 Luka.
malalamika. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Na yake tena ni kawaida, si mara moja, kila mara msikitini. Wapi aya Yesu kawaida yake alikuwa anaingia kwenye jengo linaloitwa kanisa?
Kanisa.
Wapi? Hakuna. Utakuja hapo uzunguke 16 18 Mathayo, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, juu ya mwamba nitajenga kanisa. Kisha akajaza yeye. Unafikiri Yesu anaweza jenga alafu asiingie mwalimu? Sasa unatujazia wewe.
Alijenga kanisa ni nani? Petero.
Nani aliyejenga? Tena anasema nitajenga. Kwanza hayo maneno sio ya Yesu. Yesu hawezi kuwa muongo. Ahidi atajenga alafu asijenge. Wapi alikuja akajenga? Maana hapo haya inasema nitajenga. Wapi alikuja akajenga ndio nyinyi mkaingia? Biblia nzima hakuna. Kwa hivyo inabaki.
16:23 Mathayo.
Kwa hivyo inaonekana hii aya hii hata inamfanya Yesu kuwa muongo wakati haiwezekani. Inaonekana hata sio maneno ya Yesu, alisingiziwa tu.
Amko wapi kajenga sasa?
Wapi Yesu alijenga akaingia, ndo na nyinyi mmekuja kuingia.
Alafu watu wakaingia.
Wapi Yesu aliingia kwenye jengo linaloitwa kanisa? Aya
Alimwambiaje Petro?
mwalimu 16:23
Akageuka Bwana Yesu akamwambia, Petro, rudi nyuma yangu shetani we, ukikwazo kwako.
We Petro nende. Kwa hiyo Petro ndio ametabiriwa kujenga kanisa na Yesu anarudi kumwita shetani. Kwa maana hiyo kanisa litakuwa limejengwa na nani?
Shetani.
Si mimi, ni maandiko mabwana.
Na kanisa la kwanza kujengwa lilijengwa na Petro, Roma, Italy.
Akauliza, wapi aya ndani ya Qur'ani Waislamu wameambiwa wavue nini? Viatu mahali patakatifu. Kwani msikitini si patakatifu?
Oh. Kwani kanisa sio patakatifu?
Kwani kanisani sio patakatifu?
Kuja kuambia
Nyakati wa pili 20:20.
Nyakati wa pili 20:20.
20:20. Wewe wa wapi?
Huyu wa wapi huyu? Ataelewa tu.
Unatuona sisi leo, utaelewa tu.
Ataelewa tu.
Utaelewa tu.
Nyakati wa pili 20:20 nasema
Wewe ungetupa aya Yesu aliingia kanisani na viatu vyake, ama aliingia hata akatoa.
hata Daudi wakati na milima Mzeituni kavua viatu kafunika kichwa.
Msomee ataelewa leo.
Ataelewa tu.
Ameuliza swala dogo, sasa atajua.
Wakaamka asubuhi na mapema wakaenda nje katika jangwa la Tekoa.
Ndiyo. Naam.
Nao walipokuwa wakitoka,
Yehoshafati.
Yehoshafati akasimama akasema, Nisikieni enyi Yuda, nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika.
Naam. Sikieni enyi Yuda, ndiyo, ehe, ndiyo,
Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa.
Nashukuru mwalimu, muda wako umeisha.
Dakika zangu zimekwisha,
Na alipokwisha kufanya ushauri,
Dakika zako 5 zimekwisha.
zimekwisha dakika zangu 5.
Naam.
Ah, rafiki yangu bwana. Aya 21 Qur'ani, maelezo yake chini. Kwanza unajua katoa hadithi ambayo inapingwa na aya. Hadithi zote alizotoa hazina mshiko wa aya.
Nashukuru mwalimu wangu, dakika zako 5 zimeisha.
21 Qur'ani, Mwenyezi Mungu anasema Waislamu wavue viatu msikitini.
Mwalimu wangu, nashukuru dakika zako 5 zimekwisha.
Nisema tu muda umekwisha. Wewe una bahati sana wewe. Ndio maana umejitetea hapo. Wewe una bahati sana.
So nakaribisha mwalimu wa Kikristo.
Asante.
Haya, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Hebu nione mikono ya Waislamu uwanjani. Ah, asante, kumbe tupo eh. Mikono ya Wakristo. Bwana Yesu asifiwe. Tingisha kidole. Hamna, tingisha tu hivyo hivyo. Ukimsifu Yesu kumbuka pia umsifu Mungu. Inshallah mimi sikusimama kwa ajili, mimi naona mkutano uenda vizuri. Na naomba muandae sana mikutano kama hii kila mara ili tuje tukiwahubiria kama hivi. Sisi corona hakuna. Ishindwe katika jina la nani? Sijasema jina la, nimesema jina la nani?
shindwe katika jina langu.
Haya, kwa hivyo sisi tunaondoka hivi sasa tunaingia msikitini. Nafikiri mkutano tumeenda vizuri. Kwa hivyo sasa mchungaji, usingoje wenzako tumeondoka, kwa jua washaondoka, ngoja aanze kupiga za meno.
Naweza kurusha vimondo.
Maana waanze kurusha vimondo, maana ndio tushaondoka. Mkutano ukwenda vizuri. Kutoka hapa andaa mwingine tuje tuwahubirie. Tutakutana kesho Mungu akipenda. Mada ya kesho mada gani?
Mada ya kesho inshallah. Mada ya kesho msalaba.
Kesho Paulo.
Paulo na nini?
Paulo tunamtoa kabisa, si mtume.
Si mtume wa Mungu.
Alafu tuweke Sabato. Je, Sabato kweli Sabato?
Hii siku ya Sabato kina nani? Watu wanajirai sana.
Maana afadhali wale wa Jumapili kuliko wa Jumamosi.
Hao Jumamosi ndio hatari sana.
Afadhali wale wa Jumapili.
Tunaivunja Sabato kesho.
Mwalimu, nimeona mashehe huwa wamevaa makanzu wengi hapa. Basi angalia, nimeona sema salamu alaykum, wakaitikia wa alaykum salam. Mashehe wengi hapa. Kwa hiyo je, Paulo mtume ndio mada ya kesho.
Haya, nafikiri mada ya kesho iwe kati ya Paulo na Muhammad, nani mtume wa Mungu? Wacha iende draw. Ndio kitaeleweka kwa viwanja kesho. Mada ya kesho kati ya Paulo na Muhammad, nani mtume wa Mungu? Haya, kwaya kujeni mborogeshe wimbo watu
Usituchagulie mada, sisi
amna.
hivyo ndo mnaanza. Sisi ndo tunachagua mada.
Haya, kwaya njoo.
Mada ya kesho. Mada ya kesho kwanza.
Mbona una pressure?